Na mtazamaji, karibu kwenye awamu ya pili tuzungumzie masuala haya ambayo yanakuhusu kwa njia moja au nyingine. Ilivyo desturi, kila siku ya Jumatatu tunaangazia darubini ya afya. Siku ya leo tunajikita na ugonjwa wa saratani kwa watoto ili tuweze kufahamu fika ugonjwa kuu ama magonjwa ambayo ni yanaathiri watoto kama saratani yanafaa kukabiliwa vipi na ni vipi tunafaa kuwa na uhamasishaji tosha kutoka kwa washikadau ambao ni wataalam na vilevile wale ambao wanafanya kampeni ili kuweza kuhakikisha wagonjwa na wale ambao wako kwenye ile stage ya kwanza wanapata matibabu kwa wakati, stage ya pili vilevile. Na tutakuwa tunazungumza na wahudumu wa afya ambao ni wataalam katika masuala ya saratani ili watufahamishe mengi zaidi, lakini kikubwa zaidi ni kupe takwimu ya yale yote ambayo yanajitokeza katika masuala haya ya saratani. Nianze na aina za saratani, na unavyoona kwenye kiwambo chako tuna saratani ya figo, saratani ya macho, saratani ya ini, saratani ya damu, saratani ya ubongo, saratani ya mifupa na saratani ya ngozi. Hizi ndo aina za saratani ambazo zinawaathiri watoto na ndizo saratani tutakuwa tunaziangazia kwa kina, na madaktari watakuwa wanatuambia pia, je, kuna saratani zingine ambazo zinajitokeza, dalili ni zipi? Hayo yote tutakuwa tunayapata katika wakati ambapo tutakuwa tunazungumzia aina za saratani kwa watoto. Vilevile mtazamaji, tuangazie masuala ya utafiti nchini Kenya. Kulingana na Globocan, ni shirika ambalo linafanya utafiti, visa 3,000 hugunduliwa kila mwaka nchini Kenya, na ni visa ambavyo vimeweza kuthibitishwa na Wizara ya Afya. Na tukiangalia ni kipi kinafaa kufanyika ulimwenguni, utafiti wa WHO kila mwaka unaonyesha kwamba takriban watoto 400,000 kuanzia miaka 0 hadi miaka 19 wanaathirika na saratani hizi ambazo tumeziangazia. Na aina sugu za saratani ambazo zinaathiri watoto kwa sana, ambazo utafiti umeonyesha ni kwamba ni saratani ya damu, mkipenda leukemia, saratani ya ubongo ama brain tumor, masuala ambayo tutakuwa tunayazamia pia kwa kina ili tuweze kufahamu dalili zake ni zipi na matibabu yake yanafanywa kwa namna gani. Vilevile mtazamaji, madhara ya saratani kwa watoto, usisahau kwamba ni ugonjwa ambao unaweza sababisha ama unasababisha ulemavu kwa watoto na vilevile vifo, masuala ambayo yanaogofya kweli kweli tunapozungumzia afya ya mtoto. Vilevile mtazamaji, utafiti umebaini kwamba mataifa yaliyoendelea asilimia 80 ya visa hivi vya saratani hutibiwa. Na vilevile mtazamaji, mataifa yanayoendelea kama Kenya, chini ya asilimia 30 ya visa hivi hutibiwa. Haya yote yanachangiwa na miundombinu na vilevile wataalamu tosha ambao wanagundua magonjwa haya ya saratani kwa wakati. Vilevile mtazamaji, ni vyema ufahamu kwamba ugonjwa wa saratani ukigunduliwa mapema unaweza ukatibiwa, unaweza kupunguza magonjwa na vilevile maumivu na vilevile kupunguza gharama ya matibabu. Ikumbukwe kwamba ugonjwa wa saratani ndio ugonjwa ambao humu nchini umeonekana kugharimu Wakenya pesa nyingi zaidi, hadi wengine kuelekea katika mataifa ya ugenini kuweza kupata matibabu. Ndio masuala ambayo tutakuwa tunaangazia, na pia tutakuwa tunazamia swala la ufadhili wa afya, ikizingatiwa kwamba hivi sasa SHA ina hazina ambayo inaangazia magonjwa sugu, chronic illnesses, na tutakuwa tunafahamu hilo kunaendaje. Je, kuna wagonjwa ambao wamefaidi? Tutakuwa tunayasikiliza hayo kutoka kwako mtazamaji ukiwa pale nyumbani na vilevile ukifuatilia kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii kwenye Facebook TV47 Kenya, akaunti yetu ya X @TV47Digital, akaunti yetu ya Facebook unatupata TV47 Digital, akaunti yangu ya X @JoshOnsare. Na vilevile tunaruhusu mtazamaji, wapo una swali na vilevile una kisa ambacho ungependa kukiangazia kuhusiana na saratani kwa watoto, basi unaruhusiwa kupiga simu studioni na vilevile kutuma ujumbe kupitia WhatsApp au kwenye arafa ya kawaida mkipenda SMS, nambari ikiwa ni 22047. Hivyo sema nasi tukushirikishe ili tuweze kuwa na mazungumzo ambayo yanakuhusu na tuweze kuona ni vipi tunapata suluhu ya changamoto ambazo zinatukabili kama jamii. Na hapa studioni wageni wangu wawili washafika, tunamsubiri mmoja. Ni watambulisha wageni wangu. Karibuni wadau katika studio zetu tuzungumzie masuala haya. Aliye karibu nami mtazamaji anafahamika kama Rose, Daktari Rose Munge ni mtaalamu wa saratani kwa watoto kutoka KUTRH.
Kenyatta University Teaching Referral and Research Hospital. Karibu sana daktari.
Asante sana.
Na vilevile mtazamaji, niko naye Esther Kaleha, ni mzazi na mtoto wake yuko kwenye matibabu ya saratani, atakuwa anatueleza mengi zaidi. Esther, karibu sana katika studio zetu. Na vilevile mtazamaji, tutakuwa tunamtarajia Daktari Nyongesa Daniel ambaye ni mtaalam wa afya na vilevile anatoka katika hospitali ya Texas Cancer Center. Atakuwa anatueleza kunaendaje, Wakenya wanajitokeza kwa vipimo au kuna kuwa namna gani. Hayo yote papa hapa ndani ya TV47 Matukio, kipindi hiki cha Darubini ya Afya, na tutahakikisha unamakinika na kuweza kujua mambo ambayo yanakuhusu kwa njia moja au nyingine. Nianze nawe Daktari Rose, karibu sana kwanza, na kwa kutenga muda angalau tuzungumzie masuala ambayo yanatuathiri ya saratani.
Asante sana.
Wewe ni mtaalamu wa masuala ya saratani na vilevile unasimamia kitengo cha saratani kwa watoto pale KUTRRH. Hivi sasa tukizungumzia saratani kwa watoto, hili swala limetiliwa mkazo na washikadau wote kwa jumla?
Nafikiria Septemba, hii mwezi wa 9, ni ule mwezi tunazingatia sana hizi shida za kueleza watu juu ya shida ya saratani.
Naam.
So I think utaniruhusu nitachanganisha kidogo.
Naam, unaruhusiwa.
Zamani hatukuwa tunajua, rather hatukuwa tunasikia sana juu ya saratani ya watoto.
Ndio.
Sababu I think tulikuwa tunafikiria either watoto hawapati ama wakipata si wengi na wakipata hakuna matibabu.
Ndio.
So lengo letu hii mwezi ni to educate the public that saratani iko ya watoto na inatibiwa na kuna wale wanajua kuitibu na tukifuatilia hizo watoto watapona.
Ndio. Naam.
So that's why I'm here.
Naam, shukran sana. Asante daktari kwa kutufungulia na kauli hiyo.
Sawa.
Esther Kaleha, wewe ni mzazi na naelewa fika mtoto wako anapitia matibabu ya saratani. Kwa kufungua, ningependa utuambie mtoto alipatikana na saratani lini na hivi sasa matibabu yake yanaendeleaje?
Mtoto aligundulika akiwa na saratani mwaka wa 2023.
Ndio.
Ndio akafanyiwa vipimo kisha akapelekwa hospitalini Kenyatta National Hospital. Huko ndio alianzishwa matibabu.
Naam.
Akapewa matibabu mwaka wa 2023 mwaka mzima wote, kisha akakuwa discharged.
Naam.
Akaanza clinics. Yeah.
Na umesema kwamba mtoto aligunduliwa akiwa na saratani mwaka 2023, labda saratani gani haswa? Uliambiwa ni saratani gani mtoto amepatikana nayo?
Kuna hii jina kwanza nimesahau, sijui what carcinoma ili affect mapua.
Ndio.
Yeah.
Nasopharyngeal?
Eh?
Ile ya mapua, nasopharyngeal.
Yeah, carcinoma.
Daktari, labda uko ufafanuzi. Ndio.
Inaitwa nasopharyngeal.
Ndio.
Inamaanisha ni the tissues zile ziko nyuma ya mapua, hizo cells ndio zilipata cancer.
Ndio. Ndio zilipata kansa. Na ni kansa ambayo iko kwa kawaida ama it's a rare one?
It's a rare one, wacha tuseme hivyo. Ingawa ukiangalia cancer in general kwa watoto, it's a rare disease.
Ndio.
Ukiangalia ugonjwa zingine za watoto, cancer is 1 to 2% ya ugonjwa za watoto.
Ndio.
Lakini kwa hizo za watoto, kuna zile tunaona zaidi, leukemia, brain tumor, kidney. Hizo ndio ziko juu.
Ndio.
But kuna zingine kama hiyo ya nasopharyngeal cancer.
Naam.
They happen, ni vile tu si mingi kama hizo zingine.
Si mingi. Naam, asante sana. Esther Kaleha, tumezungumzia hiyo saratani na naelewa fika ni swala ambalo linashtusha mtu. Sijui mara yako ya kwanza kuambiwa kwamba mtoto wangu ako na saratani ilikuwaje?
Ilikuwa vigumu kwa sababu nilishtuka, pia wazazi wangu pia walishtuka, familia yote, kwa sababu si jambo la kawaida.
Ndio.
Sa mimi mwanzo mimi mwenyewe kwanza nilishtuka kwa sababu ile unaangalia ile hali maisha yenye unaishi, Then unafikiria kansa, kitu ya kwanza inakuja kansa inaua, alafu ya pia ni expensive, hizo pesa zote utatoa wapi?
Na ni expensive. Ndio.
So nilikuwa na wasiwasi sana. Yeah.
Naam, asante sana kwa kauli hiyo. Daktari Ross, tumezungumzia hali ambayo mama aliweza kuipitia wakati huo, na tunaelewa fika ile kuzungumziwa ama psychological partitioning ya mtu. Kwa mfano wanasema kwamba ukipatikana uko na ugonjwa ni vizuri pia upate therapy ambayo itakusaidia kukubali ili kuanza matibabu. Na mara nyingi unapata kwamba kitu cha kwanza mtu shtuka. Unadhani kwamba ili swala la kuhakikisha mental preparation inafanywa vizuri humu nchini kuhakikisha wagonjwa wanapata kuhudumiwa inavyopaswa?
Nafikiria bado tuko na njia kiasi ya kwenda.
Ya kwenda.
Ugonjwa zote zile ziko chronic tuseme,
Ndio.
kuna ile aspect ya madawa utahitaji kunywa muda mrefu, it affects you, lakini pia kuna ile part ya saikolojia
Ndio. Ndio. Na ni kitu ambacho kiko current.
na ni kitu iko ni vile I think hatuna wataalamu wa kutosha wa kukua kila mahali where they are needed.
Ndio. Naam.
Na ugonjwa kama hizi inahitaji si mara ya kwanza tu, the first time only tunapata hiyo support.
Ndio.
Tunahitaji kuwa every time kuna hiyo visit tuko na support, sababu tunatibu kansa miaka 2, miaka 3 saa zingine.
Ndio.
Wakati hiyo yote, every so often unahitaji kuwa na some support.
Ndio.
Tunakuanga na challenge kidogo hapo.
Challenge iko hapo. Naam, shukran sana kwa hilo ambalo linazidi kujitokeza mara nyingi, na tumezungumzia aina tofauti za saratani. Na tumesema kwamba ile brain tumor, kuna hii ya leukemia, unapata mara nyingi watu wanaizungumzia sana, wanasema kwamba hizi ndizo ziko kwa sana. Je, zinagunduliwa mapema?
I think ndio maana tuko hapa.
Sasa tuambie ili tujue zimegunduliwa mapema humu nchini.
Ndio. Mara mingi tunapata inatufikia saa zile imechelewa kidogo, sababu inaonekana kama ugonjwa zingine za watoto.
Naam. Ndio.
So mtu atafikiria oh, ni mtoto ni damu iko chini, ama kuna malaria, ama anatibiwa pneumonia mara mingi.
Naam.
So anapatiwa dawa zingine mingi bila kujua shida yake haswa ni gani.
Ndio.
So by the time wanatufikia, unapata ugonjwa imeendelea, imeenea.
Amechelewa, imeenea, ha?
So ndio tunajaribu kufundisha watu.
Naam. Ndio.
Ukienda mara mbili tatu hospitali na hausikii kama una tofauti, badilisha hospitali, enda mahali ingine, second opinion.
Kuna tofauti, eh? Ndio. Second opinion. Naam, shukran sana kwa kauli hiyo. Daktari Daniel Nyongesa, karibu sana katika studio zetu. Tuyazungumzie masuala haya, masuala ambayo pia unayaangazia katika utaalamu wako wa afya, na naelewa fika tunapozungumzia saratani kwa watoto ni swala nyeti. Karibu sana.
Asante sana Anzari.
Naam.
Yes.
Hivi sasa tukizungumzia saratani kwa watoto, angalau daktari amesema kwamba kuna awareness ambayo inahitajika zaidi, na ndiposa tuko hapa ili tuyazungumzie kwa pamoja. Tukizungumzia saratani kwa watoto, unakotoka pale Texas Cancer Center, Wakenya wanajitokeza?
Hiyo ni swala nyeti mno.
Naam.
Tunapata kwamba most of our patients tunapata wakija hospitali kama wamechelewa. About 70% of our patients wanakuja kama wamechelewa.
Alivyosema daktari.
Only about 30% ndio wanajitokeza mwanzo mwanzo.
Naam.
Na ulipoelezea hii kansa inapopatikana mapema ikiwa katika early stages, kuna uwezekano sana wa kutibika.
Ndio. Naam.
Na unapotuangazia statistics kidogo, utapata kwamba in Kenya we are only able to treat less than 30%. Na hawa 30% ndio wale tulisema wanajitokeza mapema.
Ndio.
70% wanakuja kama wamechelewa. Ukienda katika nchi ambazo zimeendelea, they are able to treat up to 80 to 90%.
Naam.
So inamaanisha kwamba huu ugonjwa kuna uwezekano kwamba unaweza tibika tukijitokeza mapema, na ndio maana tunasisitiza wa kwamba Wakenya wajitokeze. Ni vile daktari ameeleza, ukiona mtoto wako ni mchovu mchovu, Hali vizuri, hawezi kucheza kama watoto wengine, akijikwara kidogo anavuja damu kabisa na anapata frequent infections. Hii ni wakati ambayo tunafaa kuchunguza kwa sababu huu mtoto anaweza kuwa ako na ile ambayo ugonjwa tunaita leukemia ambayo ni kansa ya damu. Yeah.
Naam, shukran sana kwa kauli hiyo. Na unajua unapozungumzia infections watoto wengi wanapatikana nayo, sio? Na unapata kwamba ni swala la kushtua sana. Alafu kuna maswala ya misdiagnosis. Labda ili swala la misdiagnosis unapata mara nyingi unatibiwa hiki lakini bado kuna matatizo yanaendelea. Na ndiposa unasema watu watafute second opinion. Ili swala la misdiagnosis tufanyaje ili tuliondoe katika mfumo wetu wa matibabu?
Vile nilikuwa nimesema, ugonjwa wa saratani ya watoto is not common.
Ndio.
Si ile kitu ya kwanza mtu atafikiria. Hata mimi mtoto akinikujia mara ya kwanza, amekuwa na joto siku 3, 4, kitu ya kwanza sitafikiria ni saratani.
Ndio. Naam.
Itakuwa wacha tuangalie kuna infection ya masikio, ya koo, ya kifua, kuna kitu ingine inaendelea. Ukimpatia dawa na haiendi, arudi with the same symptom, then naanza kufikiria labda kuna kitu ingine. Sasa shida yetu mara mingi ni utaenda haponi aurudi hapo. Unaenda labda unajinunulia madawa tu. Wakenya wanapenda kununua madawa kwa counter, ama unaanza kusema oh, ni vile tulienda nyumbani wakaangaliwa vibaya, wacha tuwe.
Sana.
So badala ya kufuatilia kuona hiyo shida iishe, either tunabadilisha mapema ama tunaenda kwa zile hospitali hazijakuwa na wale watu wanajua kutafuta nini.
Ndio.
So ukienda mara ya kwanza hauoni change, enda hospitali ingine kubwa zaidi.
Ndio.
So unaenda ukiongezea the level. Unajua hospitali za government ziko in levels, kuna level 1 mpaka level 6.
Naam.
Kama haupati usaidizi level 1, level 2, enda level 3 ama level 4, utapata mtu anajua hapo katikati shida iko wapi. And once that is done, utatumwa level 6 na hapo ndio utapata matibabu.
Ndio. Naam, asante sana. Daktari, tumezungumzia hili swala la kupata matibabu na tunaelewa fika hivi sasa serikali inatilia mkazo primary health care. Tuanze kwenye afya ya msingi. Tukianza pale magonjwa yataweza kuzuiwa ili tusifikie kutibu kwa gharama ya juu. Hili linaafikiwa kwa sasa tukizungumzia saratani kwa watoto, au kuna ile panic mode kwamba haiwezekani, lazima tukimbie mpaka kule juu? Daktari amesema ni vizuri kufuata the levels that are there.
Unfortunately, katika saratani ya watoto, hii saratani inashika watoto wa umri mdogo hadi miaka kama 19 hivi.
Ndio.
The only primary healthcare ambayo sana sana tunaweza pata ni ile kitu inaitwa screening. Lakini ukija in preventive medicine, utapata kwamba ni ngumu sana kuleta mambo ya preventive medicine ukiwa katika ile tunasema masuala ya afya ya kimsingi.
Ndio.
Kwa sababu hizi kansa zinajitokeza tu, hata hatuna mtu ambaye akona utafiti kamili ya kuonyesha hizi kansa zinatokea wapi.
Ndio.
Kwa sababu tunapoorodhesha zile tunaita risk factors za hizi early ama early childhood cancers, utapata kwamba genetic predisposition ndio kitu kikubwa sana ambayo inajitokeza kama ambayo inaweza kuwa ni risk factor.
Ndio. Ndio.
But kuna zile vitu zingine kama viruses like Epstein-Barr virus, prevention of malaria in malaria endemic regions. Imepatikana kwamba hii masuala ya saratani ya damu ambayo ndio namba moja kwa kuaffect watoto pia inajitokeza, lakini hatujui hasa mno ni nini inafanya hizi kansa zinajitokeza.
Ndio.
Na ndiposa tunasema ni mzuri kukuwa na ile kitu inaitwa high index of suspicion. Ukiona dalili fulani fulani, ni mzuri kusema ai, huyu mtoto nimemtibu infection, infection, frequent infection, haponi, wacha nimsukume kwenye mtaalamu venye daktari amesema, ambaye ako juu, labda anaweza Kuwa na ufahamu wa huo ugonjwa.
Ule uelewa
So primary healthcare bado na sio swala la msingi katika hizi saratani za watoto, kwa sababu the risk factors are more of unpreventable, as in si kitu tunaweza zuia, lakini ni kansa ambayo ikipatikana kwa mapema, na ndio tunasema early screening, early diagnosis, na kukuwa na zile vifaa ambazo zinaweza kutusaidia katika kugundua kwamba hii ni kansa.
Ndio. Naam.
Unapoongelea statistics, tumesema about 3000 new cases per year.
Ndio.
This is an underdiagnosis. Kwa sababu kuna watoto wengi sana wamekuwa na hii ugonjwa na kwa sababu hawajaweza kufikia zile facilities ambazo zinaweza kupick ama wakapata access to the diagnostic facilities, huwa haturipoti hiyo. In global statistics they are only reporting what they are getting. But kuna zile vitu mingi sana ama kuna zile kansa mingi sana kule nje ambazo hatujaweza make diagnosis.
Naam.
Yeah.
Asante sana kwa hilo. Umegusia zile genes ambazo unapata ile inheritance from kwa familia. Kama kuna mtu alikuwa kwa familia na alikuwa na saratani, basi huenda katika hicho kizazi kukakuwa na saratani. Ningependa kujua kutoka kwa Esther Kaleha, labda kutoka pale nyumbani unakotoka, kumewahi kuwa na historia ya saratani na hivi sasa?
Hapana.
Ni jambo ambalo limefanyika kwa mara ya kwanza nyumbani.
Ndio.
Ndio. Daktari Ross, tumegusia inheritance ama kutoka kwa familia katika kile kizazi, unapata kwamba kama wazee walikuwa na saratani, unapata kuna high chances kwamba kuna mtu kwa hiyo familia atawahi kuwa na saratani tena, na daktari ameweza kuthibitisha hilo. Labda ni kipi kingine ambacho kinachangia kuwepo kwa hizi saratani?
So nataka kuclarify kitu kidogo hiyo ya genetics, eh?
Naam.
Za watoto. The way we say kama familia iko nayo, labda mtoto atapata 10%.
Ndio.
Hizo zingine ni that your genes zenyewe zime mutate. So saa zingine si ati ilikuwa kwa familia, ni wewe mwenyewe genes zako zime mutate na hiyo ndio ikafanya upate saratani.
Ndio.
So aimani 10% ndio wale tunasema tunaiona kwa hiyo history ya familia. So tukipata grandfather, mama, brother, tunaanza kufikiria hapo kuna genetic. But you see hao si wengi. The other thing is, sababu hatukuwa tunafanya hizo genetic testing, ni uko nje wanaweza kuambia namba zetu ziko hivi. Hapa bado hatujaanza kufanya hizo za genetics. So ni ngumu kusema role yetu ya genetics ni this much.
Ndio.
Because for a lot of them watoto ni huyo ndio wa kwanza ndio amepatikana nayo.
Ndio.
Yeah. The other thing that might kupatia hiyo risk ni if kama umetibiwa saratani before, chances zako za kupata saratani tena in the future are higher.
Ndio.
Kama umepata radiotherapy for any, uko mbeleni unaweza pata.
Ndio.
If you get one type, kuna saratani ya macho. Actually hiyo ndio peke yake tunaweza screen kwa watoto.
Ndio.
And humu nchini, sababu screening ni kuangalia macho.
Humu nchini. Ndio. Ndio.
Every time mtoto anaenda kliniki ya chanjo, wanafaa pia kuangalia macho. Ukiona shida yoyote, hiyo ndio, that is a screening for hiyo ya macho.
Ndio.
Kuna wale wa ukipata hiyo ya macho, utibiwe, huko mbeleni unaweza pata ya mfupa.
Ndio.
Kama ulikuwa out there, if you're exposed to nuclear power, hizo radiation, that's a risk factor.
Ndio.
But si huku, si watu wengi wako exposed to vitu kama hiyo. So ni ngumu kusema kwa hakika hii ndio ilileta hii kansa.
Naam.
Si kama kwa watu wazima where tunasema alivuta sigara alafu akapata kansa. Kwa watoto, watoto wagani wao wanavuta sigara?
Ndio. Naam, asante sana kwa hilo. Na daktari, labda kwa kuchangia lili hili, hizi risk factors, daktari amegusia mambo ya sigara na pia sijui kama vileo pia vinachangia. Daktari, unaweza tuambia, tuseme kwa mfano hivi sasa katika familia, tuseme baba ni mraibu wa sigara ama tumbaku, unapata kwamba inaweza kuwa risk factor kuchangia huyu mtoto kuweza kuathirika labda.
Tunaweza sema kwa sababu katika sigara kuna ile primary smoker na kuna passive.
Passive smokers na
Kuna yule sasa, kama mzazi anavuta hiyo sigara in an enclosed environment, tuseme kwa nyumba, lakini hakuna uhakika kabisa sayansi ambayo ime pinpoint ya kwamba hii sigara ina cause.
kwenye mazingira eh? Ndio. Naam.
In fact, we were looking at risk factors for childhood cancers specific to different types of cancer. Naweza sema smoking haijakuwa mentioned kwa wale ambao wamefanya utafiti, lakini kuna uwezekano as a passive smoker ya kwamba cigarette can cause genetic mutations, venye daktari amesema, genes zako zinaanza kuathirika na zina mutate, zinaweza kusababisha cancer.
Naam. Ndio.
Yeah.
Naam, asante sana kwa hilo. Esther Kaleha, tukizungumzia saratani kwa watoto, najua jamii zetu zina mambo kweli kweli. Unapata kwamba umeanza kutengwa, mara nyingi unapata kwamba unaanza kusema yule alirogwa, huyu ameendewa kwa waganga. Sijui namna mara ya kwanza jamii ilikupokeaje wakati ambapo mtoto ndio amepatikana na ugonjwa, jamii ilikupokea namna gani? Tungependa kujua kwa sababu ni visa ambavyo viko katika jamii zetu. Ndio.
Mi mwanzo nataka tu kushukuru familia yangu kwa sababu walisimama na mimi kwa kila hali, my mom, ndugu zangu, dada zangu.
Ndio.
Hakuna mtu alinitenga, lakini kuna vile unaweza kuwa na marafiki then unapata wanapungua, kwa sababu unajua huo wakati ni time labda unahitaji pesa.
Ndio.
So unapata labda mtu anajua hapa sasa ni hali yenye utataka pesa, then unapata kuna wale wanaanza kukutenga tu, but familia yangu haikunitenga.
Naam, walikupiga support. Na asante sana kwa ujasiri wako kwa sababu si kawaida kuwa na mtu mzazi ambaye anajitokeza kuzungumzia hali hii, na pole sana kwa hilo. Mungu atazidi kufanikisha ili mtoto apate kupona, kwa sababu madaktari hapa wamesema kwamba inawezekana na akipata matibabu mtoto atakuwa katika hali yake shwari. Asante sana Kalea kwa kisa chako. Na Daktari Ross, na naelewa ni swala ambalo ni la emotion sana, especially tukizungumzia swala hili ambalo linagusa jamii, masuala ya unyanyapaa, kwa sababu unyanyapaa mara nyingi katika jamii zetu za Kiafrika unapata kwamba tunaanza kuwatenga wale ambao wamepatwa na majanga fulani, na si saratani peke yake, hata magonjwa mengine. Ukipata uko na vipele kwenye mwili, mtu anaweza kusema hata niambukiza, hata nifanyia hivi, lakini hawajui kwamba kuna matibabu ambayo yanafanikisha hili. Hili swala tulikabiliaje kutoka kwa hiyo perspective ya nyinyi wataalam? Tukabili aje ili tupunguze unyanyapaa katika jamii zetu?
I think ile kitu nimeona imesaidia sana ni saa zile, so mimi naweza kuwa najua na naweza eleza mtu kwamba hii shida haitashika mtu mwingine na inatibiwa na tunaweza tembea pamoja.
Ndio. Ndio. Naam.
Lakini mtu akisikia kutoka mzazi mwenzake ama for example kama naona kwa teenagers, saa zile uko na mmoja anapata hii shida, alafu apatane na mwingine umri wake pia anaendelea na hiyo shida, waketi pamoja waongee, inasaidia.
Ndio. Naam.
Support groups. So kwa wagonjwa wenyewe, the parents, and then hao ndio tukienda tuongee pamoja, kama sasa vile tuko hapa na yeye, naweza kuwa naongea upande wangu, lakini kuna watu wengi watamsikiza yeye, sababu yeye anaongea ile hali ya ukweli, ile iko kwa ground.
Ndio. Naam. Naam.
Yeah.
Naam, shukran sana. Daktari, ndio swala tete kweli kweli, na ni swala ambalo linatuathiri sote, na tukimwangalia dada yetu hapa ni swala ambalo linatuingia na tunaanza kuona ule ugumu upo na pia kuna matumaini haswa. Kama jamii tufanyeje ili kuhakikisha hizi kasumba kwamba mambo haya ni uchawi, huyu si mwenzetu tena, tuyaondoaje sasa?
Number one,
Ndio.
cancer, it's not contagious. Huwezi ambukiza cancer.
Ndio.
Mtu anapokuwa na saratani haezi ambukiza mwingine. It's not contagious. Number two, Cancer is not a life sentence. Mtu anapokuwa na kansa haimaanishi anaelekea kufa. Number three, cancer, it is not a curse. Wewe kuwa na cancer, unaona mtoto anazaliwa, me have seen a 6-week old child with cancer. Sio curse. Utafiti imeonyesha, sayansi imeonyesha kwamba kuna ubadhirifu katika genes ambayo inaweza kuwa gene mbaya na ikalead mtoto kuwa na kansa. So sio curse na sio kwamba urogi. Mtu kukuwa na kansa imaanisha kwamba amerogwa ama ameangaliwa vibaya. Hizo ndio kasumba ambazo tunafaa ama dhana potovu ambazo tunafaa kuacha.
Naam.
Kumbuka kwamba cancer can even skip generations. Usiseme kwamba sisi kwetu hatujaiona kansa. Ni huo wakati tu Mungu ametuliza maneno, lakini cancer can occur in any family. Unapopata kansa kwa familia jirani, usifikirie kwamba wewe sasa familia yenyu iko immune.
Uko immune, eh?
Today is happening to this patient or to this family, but kesho inaweza kuwa kwenyu. Natumianga hii story ya my sister ambaye ni the owner of Texas Cancer Center. Actually, the reason why she went to study oncology is because we had a sister who had cancer at a very early age in our family.
Ndio.
Na alizunguka na my sister kujaribu kutafuta matibabu ya kansa.
Ndio.
Na wakati huo kulikuwa na maybe tuseme maybe only one oncologist in the country. Na akasema kuanzia leo mimi kama daktari sitasumbuka tena na nitajitolea niende nisomee hii maneno ya kansa ili niweze kusaidia watu wengine katika jamii. Kwa sababu kama hii ndio safari watu wanapitia na madaktari hawapo, wacha mimi nijitwike hii msalaba ama mzigo nisomee hii mambo ya matibabu ya kansa.
Ndio.
So it can happen, it can happen to anyone. Yes.
Naam, shukran sana daktari kwa kauli hiyo na vile vile kutupa mfano pia mwingine kwa kuongezea wake Esther Kalea. Tutakuwa mtazamaji tunaangazia hayo mengi kwa kina. Hivi sasa naarifiwa tuelekee Kapenguria ili tuweze kujua ni kipi kinaendelea. Mwandishi wetu ambaye ni Andrew Juma yupo tayari kuzungumza na Wakenya kuhusiana na mada hii, tujue ni kipi wanakisema. Andrew Juma, usukani kwako.
Naam, Joash, kutoka mji wa Kapenguria haswa katika kaunti ya Pokot Magharibi, katika mjadala huu wa ugonjwa wa saratani haswa kwa watoto, tuweze kupata kauli au hisia za wenyeji hapa, watueleze iwapo wanafahamu chanzo au ugonjwa huo wa saratani.
Yes, kwa majina anaitwa Philip Lopolei. Hii ugonjwa ya kansa imekuwa tisho kwa wananchi. Hii ugonjwa ya kansa imechangiwa na chakula za kisasa. Watoto wetu ya kisasa wanakula chakula hii za kisasa, ziko na ugonjwa mingi. Mtoto saa hii anakunywa yogurt ndo maziwa yake. Mtoto saa hii lazima akule chips mara tatu kwa siku. Wazazi wanafaa kupea watoto chakula za kienyeji na chakula zile za zamani. Sisi nafikiri mambo ya hospitali kama hii kaunti ya West Pokot, ugonjwa wa kansa imezidi na hakuna matibabu inasaidia katika hospitali hii. Kwa hivyo mimi tu nachangia kusema watu waache kupea watoto hii chakula ya kisasa.
Kwa majina naitwa Peter Lomada, mimi ndio mwanaharakati katika kaunti ya West Pokot. Ningependa kusema ya kwamba ugonjwa hiyo umekuwa kero kwa Kenya mzima, kwa sababu ugonjwa hiyo wameua watoto wadogo sana kati ya umri ya mwaka 15 mpaka 20, kwa sababu imechangiwa, sielewi, labda hii mambo ya tukichunguza na kupiga darubini ni kama dawa hii ya family planning imechangia ama namna gani? Kwa sababu kama mimi mtu ya zamani hatukupata hii madawa ya chanjo wala nini, lakini tunaona ni watoto yetu ya kupeleka chanjo ndio imeleta shida, kwa sababu hiyo watoto kila wakati hakuna mtu mkubwa sasa umri ambao niko sasa ambao wanakufa kwa sababu ya kansa.
Ni wachache sana, na kwa sababu ya kuchangia na hii vyakula tunakula, kwa sababu hatuelewi chakula. Kuna watu wanatengeneza, tunaambia watu ya KEBS ya kwamba wachunguze sana mambo ya chakula ambayo inaingizwa na ile inatoka, kwa sababu hii ya kuingizwa labda huko imekuwa imeharibika, ndio unaona imechangia mambo ya saratani hapa nchini. Hata especially hii ya ukimwi imekuwa afadhali, kwa sababu hiyo mtu hawezi kufa akikuwa naye anaweza kuishi kwa miaka 40, lakini sasa akikushika siku 30 wewe umekwenda. Heri murudi kukula chakula ya kienyeji ya zamani, kwa sababu mimi naona hii mambolea ama ni nini ndio amechangia, kwa sababu tukiweka cabbage ama sukuma saa hii tunasukumia kwa sababu ni biashara, ndio unaona sasa ugonjwa inachangia, labda mbolea inaleta shida ama ni nini. Hiyo ndio vitu ambao imeharibu watu sasa.
Kutoka kaunti hii, jina langu ni Andrew Juma na kwako studio.
Naam, shukrani sana Andrew Juma kwa kushirikisha mkazi huyo akizungumzia masuala haya ya saratani kwa watoto. Amezungumzia mambo mengi tu na ni vizuri niko na wataalam studioni ili kuweza kuelimisha jamii kuhusiana na masuala haya, na wadau mmesikiliza. Amezungumzia uzazi kwa mpango unachangia saratani kwa watoto na jamii. Sijui hili swala nianze nayo Daktari Rose. Unalionaje? Mzee amezungumza kweli kweli kwa ujasiri wake akisema kwamba family planning basi inachangia kuwapo kwa saratani.
Tukiangalia zile research zimefanywa, it does not, hamna kitu kama hicho.
Ndio, hamna kitu kama hicho.
So kitu moja ningependa kuambia watu, unajua zamani ukizaliwa na until the day you die uko na chance ya kupata cancer, right?
Ndio.
Alafu kulikuwa na wakati kwamba hatukuwa tunajua hiyo shida ni gani. So hatusemi that haikuwa hizo vizazi zingine, ni vile hatukuwa tunajua ni shida gani. Nakumbuka kuna wale mtu anasema ndugu yangu alipata tumbo ilifura alafu akafariki.
Ndio.
Tulikuwa tunaiita kuroga, kuangaliwa vibaya, alipata ugonjwa.
Naam.
Siku hizi tunajua tunaweza enda tupime tujue shida ndio hii na hii ndio matibabu.
Ndio.
So si ati hazikuwa, ni vile hatukuwa tunajua shida ilikuwa wapi.
Ufahamu ndio ulikuwa chini. Ndio.
So tunaweza sema namba zimeongezeka, lakini ni kuongezeka ya ukweli ama ni vile siku hizi tunaweza ishika a little bit better, ndio sasa tunasema inaongezeka.
Naam.
Na sisemi that lifestyle haijabadilisha na haichangii. Kile nasema ni hatujafanya utafiti wa kutosha wa kusema hii specifically ndio shida. So kuna vitu mingi tunahitaji kufanya research ndio tujue exactly inaanzia wapi. Na hata zile countries wanafanya hii research hawaoni kama hizo ndio zinachangia. Yeah.
Naam, shukran sana daktari. Amezungumzia swala lingine, hivi vitu ambavyo tunavila, chakula ambacho tunakula pia. Mzee amesema kwamba vyakula vya kisasa vinaleta saratani kweli kweli. Je, sijui mchango wako ni upi katika swala kama hili?
Unajua, sisi katika medical field we base so much on research. Hakuna research yoyote ambayo imefanyika ikaonyesha kwamba vyakula ambazo tunakula zinasababisha saratani.
Ndio. Naam.
Lakini kunaweza kuwa na ukweli kwa sababu tunasema environmental exposure.
Ndio.
One of the environmental exposure is the food that we eat. So it is a general term, iko general pale. Hatujui kama katika hizo vyakula kunaweza kuwa na toxins because we have mentioned toxins, toxins, toxins. Lakini katika utafiti lazima utuambie katika hii chakula A kuna toxin inaitwa B, hiyo ndio imechangia kupata saratani.
Ndio.
Tukienda na hiyo route inamaanisha kwamba hakuna mtu atakula chakula yoyote. Kwa sababu tena ukiangalia katika familia, unaweza pata katika familia nyinyi wote mnakula chakula same.
Tutakaa njaa. Ndio.
Kama ni breakfast, lunch, dinner, nyinyi wote mnakula chakula same.
Ndio.
Kwa nini mtu mmoja tu ndio anajitokeza kukuwa na saratani?
Hakuna saratani. Ndio.
Kama mnaweza kula chakula na nyinyi wote mpate hiyo kansa na tuweze kugundua kwamba kuna hii, tunaweza laumu chakula.
Ndio. Ndio.
Lakini It is a bit far-fetched. Yeah.
I mean, kuna zile kuna link. For example, aflatoxin, na kila mtu anajua aflatoxin is linked to some liver cancers.
Ndio.
Lakini vile amesema, si kila mtu.
Si kila mtu.
Kuna wale wamekula hiyo chakula, the same people, wameikula miaka mingi, hakuna mtu atapata.
Na wamesurvive.
Kuna wale, kuna mmoja amepata.
Wanasema wamesurvive. Ndio.
So saa zingine ni ngumu kusema kwa hakika ni hiyo.
Na ndio maana huwa tunasema it is a multiplicity of factors.
Ni hiyo. Ndio.
Yeah. Sio kitu kimoja tu ati wewe unakuwa exposed kwa hiyo kitu alafu unapata saratani. Kila mtu angekuwa na saratani.
Ndio.
Yeah.
Kuna swali hapa na najua ameshuku, anasema ni Judith kutoka Meru. Niko na 27 years, lakini tangu nijifungue mtoto wangu wa pili nilipatwa na homa wala sitoi makamazi, alafu yani nimefura tu vitu ndani ya mapua. Mpaka saa hii niko na 4 years na sijaipona. Nilienda hospitali nikapewa nose spray na dawa zingine, lakini sikupona. Nisaidieni, shida ni nini?
Huyu anafaa kuona daktari ambaye anaitwa ENT.
ENT.
Yes, kwa sababu kwa mapua kuna vitu mingi na inakaa ni a form of allergic reaction. Allergy huwezi tibika na ukapona. Hizo spray sana sana zinakuwa steroids na anaweza kuwa anafura kule ndani zile vitu tunaita turbinates. So ni mzuri aangaliwe na daktari wa pua na koo ili aweze tuambia ni gani, kwa sababu kuna wale watu hata wanahitaji ama ako na kitu inaitwa polyp, nasal polyp ambayo inajitokeza inazuia aeration na kupitiza kwa makamasi.
Ndio. Ndio.
Hiyo inaweza mfanya awe na anahisi kama ako na homa kila wakati.
Ndio.
Kuna zile surgeries ambayo anaweza fanyiwa kama what we call functional endoscopic sinus surgery, it can be done. Tumekuwa na patients ambao hawajapata nafuu tangu wakuwe watoto wadogo, na ni kitu ambayo inaweza tibika. Aone mtaalamu wa ENT.
Ndio. Naam, shukran sana kwa kauli hiyo. Tuangazie swala lingine, Daktari Ross, hapa tukizungumzia aina tofauti za saratani zina dalili zake na dalili hizi zinajitokeza kwa njia tofauti tofauti. Labda the common dalili za saratani kwa watoto, na labda unaweza taja aina ya saratani, dalili zake zipi, itasaidia.
Daktari alikuwa ameongea juu ya ile ya damu ya leukemia, ile kuchoka sana, kuvuja damu sana, maumivu, joto imekaa kwa muda mrefu.
Naam. Naam. No. Naam.
Saratani ya tuseme figo ama hizi viungo za huku ndani ni tumbo itafura.
Naam. Naam.
A lot of the time haina uchungu. So ni mama ama ule mtu anashughulikia mtoto ataona kwamba akiguza mahali anaona kuna mahali imefura.
Ndio.
Huyu anafaa kupelekwa hospitali tuangalie, tuone kama kuna kitu ingine.
Ndio.
Saa zingine ni kilo za mtoto haziongezeki, zimekaa tu ziko chini, ziko chini, ako na joto, ako na kwa lugha yangu tunaziita ngai, zile zinafura huku,
Ndio. Zinaitwa nodes.
Yeah.
nodes, lymph nodes. So unapata ziko huku, huku kwa makwapa, huku kwa miguu, kama zinaendelea kuvimba na unaona hazisikii dawa.
Ndio.
Hiyo ni ingine. Kuna tuseme brain tumor. Usingizi inaongezeka, labda kutembea, mtoto anaanza
Ndio.
Kulegea.
kulegea akitembea kama mlevi, ama apate convulsions, kama mtu ako na kifafa, ama macho zinaanza kuangalia upande tofauti.
Kama mlevi haswa. Ndio. Naam.
Hizo zinasema tafadhali enda hospitali iangaliwe.
Enda hospitali.
Kutapika ile imezidi.
Ndio.
Mtoto kila siku anatapika, anatapika. So unasikia hizo zote nimesema zinafanana sana na ugonjwa zingine za watoto.
Naam, bila shaka.
So shida ni sababu ya hiyo kufanana, unaenda anaangaliwa, ukipatiwa madawa ikose kuenda, sababu watoto wana respond na madawa rather quickly. So ikikosa kuenda, rudi iangaliwe tena, tufanye scan ya kichwa, tufanye scan ya tumbo, tuangalie damu, Tukiona kuna shida hapo, basi inapelekwa kwa hospitali ile inaweza kushughulikia.
Rudi. Naam. Shukran sana Daktari Nyongesa. Dalili zingine, kuna saratani kama ya ngozi na unapata kwamba saizi tunazungumzia climate change and health, health and climate change, na tunapata kwamba viwango vya joto vinaongezeka na unapata kwamba jua ni kali kweli kweli.
Yes.
Labda dalili za ugonjwa wa ngozi kwa watoto zinaweza kuwa zipi haswa? Ukiona hivi una suspect, unakimbia hospitali.
Kuna kitu kama Kaposi sarcoma. Kaposi sarcoma ina affect, itaathiri ngozi na itajitokeza kama uvimbe ule wowote ambao uko kwa ngozi ambayo inabadilika rangi.
Ndio,
So kule kubadilika rangi kwa ngozi na ambayo inaendelea kukua mbaya zaidi, hiyo ni dalili ya kwamba anafaa kuangaliwa.
ndio.
Na unapo mention global warming na kukuwa na a lot of climate change, hiyo pia inachangia zile saratani za ngozi, na pia tunaweza zipata kwa watoto japo takwimu ziko chini, but hiyo pia inaweza changia. Ukiona kidonda yote kwa ngozi ambayo haiponi, hiyo ni dalili kwamba huyu mtoto anaweza kuwa katika hatari ya kupata kansa, na ni mzuri kiangaliwe. Na siku hizi kuna wale madaktari wa wataalamu wa ngozi wanaitwa dermatologist. Dermatologist atakuangalia aseme, hii inakaa ni saratani ya ngozi na inakaa ni melanoma. So tunahitaji kutoa kanyama kidogo tuende tupime ili tuweze kuthibitisha.
Naam,
So any change, wanasemanga wewe ndio daktari wa mwili wako. Ukiona chochote katika mwili wako ambacho si cha kawaida, wewe ndio unajua. Kuna wale watu wamezaliwa na birthmark, anajua hii ni birthmark, lakini kuna ile inajitokeza, watu wanakuambia hey, hujakuwa na hii kitu, lakini saa hii naiona na inaendelea kubadilika rangi, ni mzuri kumuona dermatologist.
nenda muone daktari. Tushikilie hapo. Simon kutoka maeneo ya Siaya, habari za sasa, na labda swali lako ama mchango wako ni upi kwa kipindi hiki cha Darubini ya Afya? Simon?
Swali langu
Naam, habari za sasa?
Naam, swali langu ni kwamba niko na mjukuu
Ndio,
akikula chakula hawezi kamaliza kukula,
ndio.
alafu baadaye unamuona sasa anataka kutapika hicho chakula.
Mwelekezi, tunaomba utuongezee sauti ili tuweze kumpata.
Kitu gani inasababisha hiyo tatizo?
Kuna miaka ngapi?
Ako na miaka mingapi?
Ako na miaka saa hizi anaelekea miaka 3.
Miaka 3.
Naam.
Na ni swala ambalo limekuwepo kwa muda upi?
Saa hizi ni kwa muda kama miezi 3.
Naam, tegea kwenye runinga alafu utapata ushauri kutoka kwa wataalamu wetu. Rose, ungependa kumjibu?
Yes.
Sawa. Kama nimeshika swali vizuri, anauliza kuna mtoto akimalizia chakula anatapika, na hii imekuwa kwa miezi kama 3.
Ndio. Ndio. 3.
Okay. Ni ngumu kupatia jibu complete kama haujaona mtoto, lakini nataka kuuliza kama kilo zimepungua, kama kuna uvimbe yoyote kwa tumbo, kama kuna zinaitwa uvimbe yoyote mahali yoyote, kama anavuja damu.
Naam. Ndio.
Sababu hizo ndio zinanisaidia kujua ni test gani ningependa kufanya.
Naam. Naam.
So ningemuuliza ampeleke kwa daktari wa watoto, sababu huyo ndio ataweza kuangalia vizuri, ajue hii ndio shida iko, alafu advice tutaendeleaje.
Ndio. Ndio. Naam, shukran sana. Daktari, kuna kitu cha kuongezea?
For us kupata diagnosis, huwa tunasema history, wenye daktari anasema kuna ile kuchukua hiyo historia. Unajua ametuambia symptom moja tu. Ni ngumu sana ku make diagnosis just using one symptom. Kama nikwambie niko na headache, ukiwa hiyo headache inaweza kuwa brain tumor, inaweza kuwa infection, inaweza kuwa kitu kama migraine, fatigue, macho iko na shida.
Kuwa uko na fatigue, umeburn out. Ndio.
So ni mzuri aende kwa daktari kwa sababu atachukua hiyo historia, aingie ndani kidogo na afanye kitu inaitwa clinical assessment ama physical examination. From there daktari maybe atahitaji test A, B, C, D ndio kuweza kujua shida ya mtoto ni gani. Cha muhimu, kama hii kitu imeendelea kwa muda mrefu, ni mzuri aone daktari.
Naam.
Yeah.
Shukran sana kwa hilo. Esther Kaleha, tumezungumzia mengi tu kuhusiana na hizi saratani, na hivi sasa ulikuwa umetuambia kwamba mtoto wako anaendelea vizuri na tunashukuru kwa hilo.
Sababu hizo ndizo hatua ambazo tukiziangalia hivi tunaona matumaini ya maisha mazuri kwenda mbele. Mtoto wako umesema ana miaka 13.
Yeah.
Na labda katika masomo yake, masomo yamekuwaje kwa mtoto?
Sasa hivi kwenda shule anaenda tu shule vizuri. Kama ni huyo mwaka 2023 yote hakwenda shule, alafu mwaka 2024 last year alianza kwenda shule. La sahii bado anaendelea tu vizuri anaenda, lakini sometimes huwa ikifika labda amepewa clinic na hiyo clinic inafikia ni ile siku yenye ako shule, huwa anaenda na rebook ndio at least wamweke wakati wamefunga shule ndio si
Isiinterfere na learning process yake. Na ni swala ambalo liko katika jamii, utapata kwamba wenye watoto wako na saratani wanaanza kuwafungia ndani, hawataki kuwa expose kwa jamii ili waweze kuwa na maisha kama ya kawaida. Labda katika swala hili la kuexpose watoto waendelee tu na shughuli zao za kila siku anakosoma kwa sasa, hata bila kutaja shule. Je, maisha yake ya shuleni yakoaje? Performance yake imeimprove, iko vipi? Na anatangamana vipi na wengine, ikizingatiwa kwamba ndio yuko kwenye matibabu na si swala la asiri?
Hilo ukiangalia kwa shule akienda sioni kaa ako na shida na watoto wengine, kwa sababu kama huyu wangu shule mzima walijua hadi na walimu.
Ndio. Ndio.
So saizi hata wakati ako huko hivyo walimpokea, wanampokea kwa uzuri.
Walimpokea. Ndio.
So unapata hata saa zingine ukipata hizi kazi wanapewa watoto wengine kwa sababu hawatakani kuwa exposed kwa vumbi. So unapata labda wakipewa hizi kazi za vumbi yeye anaambiwa asifanye, labda atapewa kitu kingine afanye. So wamemchukulia tu kwa uzuri, sioni kama kuna shida.
Naam. Naam.
Alafu kimasomo, kwa sababu hiyo muda wote alikuwa hospitali, kuna vile alirudi nyuma.
Naam.
So unajua kwenda kuchukua hiyo nini, kushikanisha na watoto wengine wale wamesoma, ili take time.
Naam.
Lakini saizi ako sawa.
Ako chonjo. Shukran sana kwa hilo. Mtazamaji, ndo maswala ambayo tunayazungumzia asubuhi hii ya leo ili uzidi kumakinika. Naarifiwa Samuel kutoka Garsen. Samuel, habari za sasa na labda mchango wako ni upi kwa kipindi hiki cha maswala ya afya
Mchango wangu ni kwamba kusema ukweli, matumizi ya vyombo vya plastiki huenda ikawa inachangia sana katika hiyo hali ya saratani.
ambalo unauliza kuhusiana na vyombo vya plastiki, sio?
Yes, kwa mfano
Ndio.
ufahamu nilionao kwamba chombo cha plastiki ukiweka chakula cha moto ama chai ama maji ya ndimu
Ndio.
inatoa kemikali aina mbili. Kisayansi hizo kemikali, moja inasababisha hormonal disorder na ya pili inasababisha kansa. Na kwa vile plastiki zimekuwa bei rahisi, watu wanatia chakula githeri, kunywa nayo chai.
Na Samuel,
Hiyo imekuwa imechangia sana katika ongezeko lilo tatizo na watu hawajui.
Labda Samuel, ndio Samuel.
Matumizi ya plastiki si mabaya, lakini matumizi wananchi wananunua wanatumia nao kwa vitu moto, hapo ndio inawadhuru peke yake.
Naam, asante sana kutoka Garsen. Labda wewe ni mtaalamu wa masuala ya afya?
Hata lakini niko interested, kwa hivyo nimekuwa nikichimba kiundani kwa upande wa self healing, nikisoma kupitia simu na nimepata kwamba hata karai ile ambazo zinatumika wakati ulikuwa mtoto wewe ilikuwa karai za chuma,
Vizuri. Ndio. Ndio.
na serikali ya Kenya ilikuwa inaruhusu tu karai za chuma, na hata ukiangalia shule wakati wa Moi na Kenyatta ilikuwa karai za hiyo vitu vya kulia vilikuwa vya aluminium.
Naam.
Sasa karai ya chuma, kwa nini serikali ya kwanza ilikuwa inapitisha tu karai ya chuma? Kwa sababu mwili wa mtu, your foot is the farthest part from the heart.
Naam.
Sasa hapo kwa futi yako hapo kwa wayo ina uwezo wa kunyonya chochote. Ndio sababu mtu akikanyaga maji yenye wadudu wa biliazia bila kutoboka anakojoa damu.
Naam, asante sana.
Sasa ukiweka maji moto kwa besen na unaosha mtoto, hiyo kemikali inaingia kupitia miguu wayo wa mtoto.
Naam.
Na watu hawajui.
Naam, asante sana.
Hapo hilo ni tatizo ambalo linakumba wananchi saa hii na hawana habari na hawana ufahamu wa kutosha.
Naam, shukran sana. Wacha tuwasikilize wataalam wenyewe kwa sababu ni masuala ambayo wameyasomea, masuala ya kisayansi. Daktari Nyongesa, najua ni swala ambalo limekuwepo. Unaambiwa kwamba ukitumia vyombo vya plastiki basi huenda ukawa na saratani. Swala kama hilo tukilizungumzia hivi sasa tunapoendelea na mjadala wetu, mzee amezungumzia kwake na anazungumza kwa ujasiri, ndio maana nilikuwa nataka kujua kama ni mtaalamu wa masuala ya afya. Labda swala kama hili Bwana Nyongesa, inakuwaje?
Samuel ameleta hotuba kali sana.
Ndio, na ako na ujasiri.
Hii inahitaji siku ingine tu tukuje tukae chini tuweze kudiscuss.
Ndio.
Lakini nilipokuambia sisi katika medical field tunatumia research, utafiti. Hakuna utafiti wote ambao umefanyika kwa wale watu ambao wanatumia vyombo vya plastiki ikaonyesha kwamba wako katika risk ya kupata kansa. Lakini anaweza kuwa kuna point, tunamwambia kama ako na watu wa kutosha anaweza andikisha utafiti wake alafu atupatie majibu. Lakini kulingana na mimi sioni kama hiyo tunaweza ita ni zile misnomer ama tunasema zile dhana potovu.
Ndio.
Tunaweza sema tu ni ile venye unaweza ambiwa kwamba huyu mtu ni mbaya na mtu mwingine bila wewe kufanya research ukaamini ya kwamba huyo mtu ni mbaya na ukamchukia.
Ndio. Ndio.
Yeah, sidhani kama kuna ukweli wa kisayansi, na kama kuna ukweli wa kisayansi basi haijatufikia.
Ndio.
Kwa sababu hata ukienda katika western countries, hizo developed countries, still hao ndio wanafanya research mingi na hawajatuletea research yote ambayo ina link use of plastic and cancer.
Naam, asante sana daktari. Labda la kuongezea kuhusiana na kauli ya mtazamaji wetu, ako concerned sana sababu amesikia.
I mean, naelewa na ni sababu mara mingi hatuna njia ya kukuambia kwa hakika kansa imetoka hapa.
Ndio.
Mara mingi nikikupatia history ya, for example, malaria.
Ndio.
Kabla tujue malaria ni nini, watu walikuwa wanasema ni hewa mbaya.
Ndio.
That's where the name comes from, mal air, malaria. Sababu wale wa inaitwaje? Wale wazungu walikuja huku kucolonize, ni wakakuja wakapata hii ugonjwa, wakasema ni sababu ya hewa mbaya.
Bye.
Lakini utafiti umeonyesha si hewa mbaya, ni vile ilikuwa mahali ilikuwa na maji mingi, imekaa mbu wakazaana.
Mbu akazaana.
So kuna vitu zingine tunafikiria shida ni hii, sababu hatuna ujuzi wa kutosha juu ya hiyo topic.
Naam.
So until that research is done and it is clear, unaweza fikiria ni hii, kumbe ni kitu ingine hapo, zimehusiana lakini si hiyo kwa hasa.
Ndio.
Yeah.
Asante sana. Ningependa tuangazie swala la utafiti kwa sababu ndio swala ambalo linajitokeza katika sekta ya afya na sekta zingine, lakini leo tukizungumzia masuala haya ya afya, utafiti humu nchini ni finyu sana. Haswa tukizungumzia saratani, unapata kwamba ndio ni utafiti ambao ulifanywa kwingine na ndio tunautumia humu nchini kuendelea na matibabu, bila kusahau kwamba mazingira ni tofauti sana. Ule mazingira ya huko ni tofauti na mazingira ya huku Kenya ni tofauti. Labda hili swala la utafiti, nikianza nawe Daktari Nyongesa, tukizungumzia utafiti, kwa maoni yako unadhani kwamba kuna hatua yoyote tumepiga ikizingatiwa kwamba bado tunang'ang'ana katika matibabu?
Kusema kweli utafiti upo chini, lakini hatuwezi sema kwamba hakuna utafiti.
Ndio.
Utafiti unaendelea. Na ukiangalia utafiti Kenya kuna ile institute ya nini ya KEMRI, Kenya Medical Research Institute.
Institute.
Imeendeleza utafiti mingi sana, hata unapata kwamba watu wanatoka nje kama for example wale wa Kenya na US Army wanakuja Kenya kuinvest katika utafiti nchini Kenya.
Ndio.
So utafiti upo.
Kama ile research ya kuonyesha kwamba lymphoma ile inaitwa Burkitt's lymphoma, research mingi imefanyika maeneo ya Kisumu na Uganda. So utafiti upo, japo si kwa kiwango kikubwa kama nchi za nje kama kule US na UK, lakini utafiti upo.
Ndio.
Siwezi sema hakuna utafiti upo, lakini bado sio juu sana. Na pia wafadhili wa hii research requires a lot of money.
Money.
So kupata yule mfadhili wa kuweka hiyo research kubwa, kwa mfano kama sasa ya kuangalia kama kuna plastic zinaweza kuwa related na cancer, hiyo itahitaji utafiti, kwa sababu you have to get that chemical ambayo unasema kwamba hii ndio chemical ambayo inasababisha saratani, lakini utafiti upo.
Ndio.
Yeah.
Naam, shukran. Daktari Rosa Munge, unatoka katika taasisi ama katika hospitali ambayo pia inaangazia mafunzo na vilevile utafiti wa masuala ya afya.
Research.
Labda utafiti katika hospitali ya KUTRRH uko vipi kwa sasa? Nakumbuka kuna mashine moja ambayo ilizinduliwa na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, CyberKnife. Labda ni vifaa ambavyo vinatumika kutibu saratani. Labda hivi sasa utafiti uko vipi? Kiwango chake ni kipi ukilinganisha na awali?
Nitasema tunajikakamua kui expand.
Ndio.
That's it. Sababu kama daktari amesema, utafiti inahitaji pesa, inahitaji dedicated time.
Ndio.
So saa zingine si ati utafiti haifanyiki, ni vile zile vitu zinahitajika
Kufanikisha utafiti huu.
kuifanikisha inachukua muda kufanya, sababu lazima upate ethics approval, lazima upate ule mtu ako dedicated wa kufanya hiyo kazi, wa kuangalia hizo numbers, wa kufanya hizo tests.
Ndio.
So hizo zote zinahitaji pesa, zinahitaji muda, but research is happening.
Ndio.
And tunatumaini kwamba in the next few years tutaanza sasa kui-release to the public.
Ndio. Naam. Naam, asante sana kwa hilo. Kalea, ni kushirikishe kwa hili swala pia la utafiti, kwa sababu wakati ambapo utafiti tosha upo kunakuwa na a lot of misinformation, misdiagnosis, na ni swala ambalo linawagusa sana haswa wahusika kama wazazi nyinyi. Labda hili swala la misdiagnosis, labda umewahi pata pahali popote katika matibabu ya mtoto wako? Unaambiwa nunua hii dawa, ukirudi unaambiwa wrong medication, ungenunua hii, maswala kama hayo.
Hapana.
Tumepiga hatua.
Yeye sijaambia ninunue dawa, yeye alikuwa anapewa tu huko kwa hospitali. Yeah.
Vizuri sana na kuonesha kwamba hivi sasa tunapiga hatua, kwa sababu kuna wakati ambapo ukienda hospitali unaambiwa kunywa hii, kunywa hii, changanya hii, utakuwa sawa.
Gotcha.
Unapata kwamba unajiongezea madhara kwenye mwili.
Unajua utafiti ni aina tofauti.
Ndio.
Kuna ile utafiti ya kusema kwa nini watoto wakianza matibabu hawamalizi.
Ndio.
So hiyo tunaenda kwa community, tunasikia shida iko wapi.
Ndio. Public participation.
Public participation. Alafu sasa tukijua shida ni watu wanafikiria ni uchawi ama ni kurogwa ama, alafu tunafanya inaitwaje, sensitization, education. Tunarudi, tuna educate, tunaambia watu hiyo ndio. Alafu tunaangalia hizo namba zimebadilika. So inakuanga it changes. So ukiona anasema kwake hakupata hiyo shida, inamaanisha ile utafiti ilifanya, the MTRH imefanya kazi mingi hiyo ya education. So maybe saizi tunaanza kuona effects za hiyo research.
Ndio. Asante daktari. Amezungumzia swala la public participation. Najua ni swala moto. Unapata kwamba hata tukiangalia katika serikali unasikia kwamba ndio public participation imefanywa, lakini Wakenya wanasema hatujahusishwa, na tumeona kwamba public participation ni swala ambalo liko katika kila sekta. Daktari hapa amezungumzia kwamba wanaenda pale mashinani kusikiliza views za Wakenya kuhusiana na ugonjwa fulani. Na sasa leo tukizungumzia saratani, je, tumefikia jamii kule mashinani au bado tunatibu kwa kutumia mitishamba ambayo haijathibitishwa humo nchini?
Kuna ile strategy ya government ama policy ya kuinclude hizi childhood cancers to integrate them into what we call the mother and child healthcare.
Ndio. Ndio.
Na hiyo wanasema kwamba tukiweza kufanya hivyo by about 2030 tunaweza kuwa tumeafikia mahali ya matibabu ya kansa ya watoto wale ambao wanaweza tibika from 30% to about 60%.
Ndio.
So mi naona government wise imejaribu, na hata hii kuleta mfumo wa hii SHA ambayo inasaidia ugonjwa chronic illnesses kama cancer, pia it is part of, imetokana na hiyo juhudi ya sisi kusema kwamba mashinani haijafikiwa na huu ugonjwa upo na unahitaji a special dedicated health scheme ambayo inaweza kusaidia.
Ndio.
Tunaweza sema tumejaribu, na hata vile tunafanya hapa Joash, this is already we are integrating into the community and trying kutoa hizo misnomer ambazo watu ama dhana potofu ambazo watu wako nazo na kuambia watu kwamba ukiona mtoto wako ako na hii na hii, mlete kwa hospitali. Still we are reaching the community.
Ndio.
So it's part of that participation, public participation.
Ndio.
Yeah.
Naam, asante sana. Kalea, tungependa tuangazie hili swala la matibabu. Labda mtoto wako alianza na matibabu gani na hivi sasa tumefikia wapi, hata kabla wataalamu wetu watupe ufafanuzi wa ndani zaidi.
Mimi mtoto alianza na chemotherapy kule Kenyatta.
Ndio.
Akaendelea nao ndio ikafika wakati akaanzishwa radiotherapy. Radiotherapy alienda session 35. Alikuwa anazienda zote akamaliza, and sometimes alikuwa anapewa hiyo anaenda radio tena anarudi anapewa hiyo chemo zote mbili. Na akapewa zote hivyo akamaliza. Then wakati alimaliza ndio akapewa break. Tukatoka tukakuja nyumbani, and then tukaandikiwa barua ya kwenda KU ya PET scan.
Ndio.
Ndio tulienda KU kufanya hiyo PET scan kuangalia kama hiyo ugonjwa imeisha. Yeah.
Naam, asante sana kwa kauli hiyo na kwa faida ya mtazamaji, kama ndo mwanzo unajiunga nasi, ni vizuri tukufahamishe tunachokizungumzia. Tunazungumzia ugonjwa wa saratani kwa watoto na ni swala ambalo linaangaziwa kwa sana. Ikumbuke kwamba mwezi Septemba tunahamasisha jamii kuhusiana na saratani kwa watoto, na ni vizuri ni kuarifu kuhusiana na aina za saratani ambazo zinawaathiri watoto. Saratani ya figo ambayo inafahamika kiutaalamu kama nephroblastoma, saratani ya macho ambayo ni retinoblastoma, saratani ya ini ambayo ni hepatoblastoma, na vile vile mtazamaji, kuna saratani ya damu ambayo ni leukemia ambayo iko kwa sana inajulikana na wengi, unasikia ndo ambayo inaathiri watoto kwa sana. Vile vile saratani ya ubongo ama ukipenda brain tumor ambayo pia imetajwa kuathiri watoto kwa asilimia kubwa, na vile vile kuna saratani ya mifupa osteosarcoma, ndio, na vile vile mtazamaji, kuna saratani ya ngozi ambayo ni xeroderma pigmentosum.
Yeah. Pigmentosum, yeah.
Aha, unakaza meno, unalegeza ulimi, unatamka, sio wataalam eh? Na vile vile mtazamaji, utafiti nchini Kenya kulingana na shirika la Globocan, visa 3,000 hugunduliwa kila mwaka, na tukiangalia katika darubini ya ulimwengu kulingana na utafiti wa WHO, takriban watoto 400,000 kuanzia mwezi ama sufuri, si ile siku ya kwanza kabisa hadi miaka 19 wanapatwa na magonjwa haya ya saratani. Vilevile mtazamaji, aina sugu za saratani tumezitaja ambazo ni saratani ya damu, leukemia, na saratani ya ubongo ambayo ni brain tumor. Na vilevile mtazamaji, tukaangazia madhara ya saratani kwa watoto. Kuna masuala ya ulemavu ambayo yanajitokeza, na wataalamu mtakuwa mnanieleza kwa kina ili tuweze kufahamu mtu akisema ulemavu tunamaanisha nini. Na vilevile vifo, na ni masuala ambayo yanaogofya kweli kweli katika jamii zetu na kwa watu humu nchini. Tuangalie utafiti wa mataifa yaliyoendelea, asilimia 80 hadi 90 ya visa hivi hutibiwa. Tumeyasikiliza kutoka kwa madaktari hapa, na vilevile kuna swala la mataifa ambayo yanaendelea kama Kenya, Third world countries, which are the developing countries, unapata kwamba chini ya asilimia 30 ya visa hutibiwa. Na mtazamaji, utafiti umeonyesha kwamba magonjwa haya ya saratani yakigunduliwa mapema, basi unaweza ukatibiwa. Vilevile itampunguzia mgonjwa maumivu na vilevile itapunguza gharama ya matibabu. Masuala ambayo tunazidi kuyaangazia, na iwapo ungependa kuchangia, labda una swali kwa wataalamu wetu, basi unaruhusiwa ili tuwe sawa, tuweze kuyaelewa kwa pamoja, na tutakuwa tumepiga hatua katika kujifahamisha na vilevile kuhamasishwa vilivyo kuhusiana na saratani kwa watoto. Tukimbie nyanjani. Julius Mariki kutoka Taita Taveta yupo tayari. Julius, washikadau ambao ni Wakenya wanasemaje kuhusiana na saratani kwa watoto?
Shukrani sana Joash Onsare kutoka studioni, na leo hii nimeweza kuhusisha wakaazi kuhusiana na swala zima la kuhusu ufahamu kuhusu ugonjwa wa saratani kwa watoto. Tupate kauli za wale ambao nimeweza kuzungumza nao.
Ufahamu juu ya saratani ya watoto mimi sina, kwa sababu ile cases nyingi nimeona ni kwamba mtu anashikwa na kansa akiwa mtu mzima, ndio tumeelewa hivyo. Lakini kuna uwezekano vile umeuliza kwamba watoto pia wanaweza pata saratani, lakini huo ufahamu kwa ujumla sina, na najua kuna wengi tu mnao pia hawafahamu hilo. So kuna haja ya serikali ama wale ambao wanahusika na mambo ya afya kuelimisha jamii na kuwapa ufahamu ili waelewe ni dalili zipi zinaweza kuwa na ugonjwa huu wa saratani, ili waweze wakiona hizo dalili basi wakimbie mara moja kupata maelezo na msaada kutoka kwa vituo vya afya. Kuna changamoto kubwa sana mambo ya matibabu hasa kwa hizo hospitali zetu. Mara nyingi watu ambao wanaenda pale wengi ni wale wanaishi maisha ya chini, na tumeambiwa kwamba mambo ya SHA inasaidia, lakini kuna wengi sana wanasumbuka sana na mambo ya SHA, hasa wale ambao wanakuja na maisha yao, hata kulipa ile ada ya mwezi imekuwa ni changamoto kwa wengine. Maisha yao wenyewe kupata riziki ya siku, wengine wana matatizo, na wakiingia hapa waambiwa walipe SHA inakuwa ni changamoto kubwa. Na serikali inafaa kuweka kipaumbele kwa mambo ya afya, manake hakuna mtu anaweza kufanya huduma yoyote ama kujitafutia riziki kama hana afya. Hiyo ingekuwa mstari wa mbele ili wananchi wanapokimbia pale wapate msaada wa haraka wa afya. Kwa hivyo kwa haya mambo ya kansa, najua ni ugonjwa ambao unagharimu sana. Kutibu kansa ni ugonjwa ambao unahitaji pesa nyingi. Kwa hivyo tunaomba sana kama kuna uwezekano wa wale wanaohusika na mambo ya kuempower jamii waelimishe jamii kuhusu jambo hili.
Ukweli kabisa sina ufahamu na saratani kuhusu watoto, kwa sababu mtoto akiwa mgonjwa sisi tunakimbiliaga hospitali. So madaktari ndo wanafaa wachukue jukumu hilo kufanya vipimo vinavyostahili kwa mwili wa mtoto vizuri, ili ajue kama ako na saratani ndo aweze kutueleza. Upande wa unyanyapaa sijaona kukiwa na unyanyapaa dhidi ya saratani. Kenya, ningeomba serikali ni kwamba at least wawe wakipitisha elimu kwa jamii kuhusu saratani ya watoto. Changamoto zinazokumbana na jamii ama na wazazi wanaojaribu kutibu saratani, gharama ya kutibu saratani inaonyesha inakuwa juu sana, hasa kwa jamii ambazo haziwezi. Maana kama niliwahi mtu ambaye amepatwa na saratani na alikuwa hospitali ya serikali mpaka akafa hakupata usaidizi, maana kile gharama unasikia anahitaji milioni 3, milioni 4. Sasa unashindwa kule mtu anafanya vibarua pale vijijini, hizo pesa atatoa wapi? So mimi ningeomba serikali kama ingewezekana iwe na mpango tuone kama saratani inaweza tibiwa bure, inaweza kuwa rahisi zaidi.
Wakenya wengi hawajui kama watoto wanaweza kupatwa na saratani, na wengi wao hasa wazazi, janga kama hilo linapowapata, kupata matibabu kwao kunakuwa kwa shida shida sana. Ni kwangu mimi naona ni serikali iingilie swala hili na isaidie hao wazazi, sababu ugonjwa la saratani linatumia pesa nyingi sana. Ukisikia mtu ameshikwa na saratani, utasikia anatakana kuelekea India ama apelekwe Ulaya Unaona? So kusema kweli wazazi wanapata shida sana. Na sana sana kuna wengine wana dhana potofu. Wanaposikia mtoto ameshikwa na saratani, wanaona hili limetoka, ametupiwa. Unaona hiyo dhana? Ametupiwa ama ni kitu kimetoka kwa ukoo. Wamesahau kwamba lile ni gonjwa. Na ile ugonjwa likiingia tu lishaathiri mtu na linaanzana nalo ndio hivyo. Linahitaji matibabu kwa haraka.
Na ndizo kauli zao kuhusiana na hali hiyo, akitoa wito kwa serikali kuhakikisha kwamba wanatoa hamasa ya kutosha kwa wananchi ili kuweza kufahamu swala hili. Naregesha usukani kwako studioni kuendelea na mjadala huu. Mie ni Julius Mariki, kaunti ya Taita Taveta.
Naam, shukran sana Julius Mariki kutoka kaunti ya Taita Taveta ukiwashirikisha wakazi kuzungumzia mada hii ya saratani kwa watoto, na tunahakikisha kila siku ya Jumatatu kwenye Darubini ya Afya tunakuelimisha na kukufahamisha kwa kina kuhusiana na magonjwa mbalimbali na vilevile sera ambazo zinakufaa haswa katika sekta ya afya. Nianze naye Daktari Nyongesa, tukizungumzia matibabu ya saratani. Tumeweza kuona kwamba ni ugonjwa ambao ni ghali, gharama yake ni ya juu. Labda matibabu yake yanafaa yaanzwe vipi kwenda mbele?
Tunapoangazia saratani za watoto, ni mzuri kutofautisha aina za saratani. Of course matibabu itaambatana na aina ya saratani.
Ndio.
But kwa kubwa hizi saratani zimegawanyika katika miundo msingi mbili.
Ndio.
Tunaweza sema kuna zile zinaitwa solid tumors. Solid tumors ni zile zinajitokeza na uvimbe. Okay? Na kuna zile tunaita hematologic malignancies. So hematologic malignancies ni zile zinajitokeza katika chemichemi ya damu.
Ndio.
Kama vile tunapoangazia kitu kama lymphoma, leukemias, hizo ni kansa za damu. Then solid tumors ni vitu kama brain tumor, hiyo nephroblastoma ama Wilms tumor ile ya kidney ya figo, ile hepatoma ile ya liver, na pia hata sarcoma zile kama osteogenic sarcoma, hizo ni zinajitokeza na uvimbe.
Ndio.
Na unapoongelea matibabu mainly solid tumors, huwa tunasema the mainstay of treatment is surgery. Lazima huu uvimbe utolewe. Sa hapo tunaongezea surgery. Baada ya surgery ama kabla ya surgery tunaweza ongelea chemotherapy. So chemotherapy ni aina ingine ya matibabu ambayo tunatumia. Then radiotherapy. Radiotherapy pia inatumika katika matibabu mainly ya hizi solid tumors either before ama after surgery.
Ndio.
Then tunapoangazia ugonjwa ambao wa leukemia for example ama hematologic malignancy, cancer za damu, chemotherapy is the mainstay of treatment. Na saa zingine bado inaweza hitaji mpaka zile stem cell transplant, kitu kama bone marrow transplant baada ya chemotherapy. So matibabu ni aina tuseme kama tatu. So we have surgery, inamaanisha kwamba mgonjwa atapelekwa kwenye theater na huo uvimbe uweze kutolewa.
Ndio.
Na watu wanafikiria kwamba matibabu kama surgery lazima ukuje kwa hospitali kubwa kama KURTH ama uende Kenyatta ndio uweze. Surgery, upasuaji inaweza fanyika even at level 3 ama level 4 hospital. Bora tu kuwe na hiyo theater na mtaalamu ama surgeon ambaye anaweza ondoa huu uvimbe kwa njia ya ambayo protocols zina suggest.
Ndio.
So surgery can be done katika hospitali even zile za kule mashinani.
Ndio.
Then mashine kama ya radiotherapy ndio utapata inapatikana katika specialized centers kama Texas Cancer Center, Kenyatta National Hospital, KU Referral, Moi. Sasa hiyo ndio utahitaji maybe kuescalate uende katika hizo hospitali.
Ndio.
Chemotherapy on the other hand also inaweza patikana hata kwa county referral hospitals. Siku hizi tunapata wagonjwa wengi anakuambia mimi ninapata chemo yangu Nyeri County Referral Hospital, karibu na nyumbani.
Karibu na nyumbani. Ndio.
So chemotherapy pia inaweza So matibabu ya cancer, it is a multidisciplinary. Utapata kuna ma surgeons, kuna ma nurses, kuna ma oncologist, kuna and then other specialties pia wanaweza fanya hiyo matibabu.
Ndio.
Sasa ile ambayo iko na changamoto kidogo ambayo hatujaweza kusonga mzuri ni ile ya bone marrow transplant. In Kenya currently we only have one bone marrow transplant center.
Ndio.
Na bila kutaja jina, kusema kwamba Kenya tuko na bone marrow transplant, lakini inapatikana tu katika hospitali moja. Na ndiposa unaona watu wengi sasa wanaelekea either South Africa ama India. Hiyo tu ndio matibabu hata serikali imeruhusu, unaweza tumia SHA kwenda ng'ambo kutibiwa ama kufanyiwa bone marrow transplant.
Ndio.
Lakini haya matibabu ingine yote ya kansa inapatikana hapa Kenya.
Ndio. Naam, shukran sana kwa hilo. Daktari Ross amegusia swala la SHA na kuna swala la matibabu, akagusia namna ambavyo mgonjwa wa saratani anaweza pata matibabu, haijalishi ni mtoto au mtu mzima. Kuna hili swala la discipline katika kupata matibabu, na je, lina madhara yepi ukosefu wa ile nidhamu ya kupata matibabu? Madhara yake ni yepi? Na labda ni masuala ambayo yanaonekana katika wagonjwa wetu au kunaendaje?
So saa zile tunaandika hizi dawa za chemotherapy zinaandikwa kwa mpangilio specific na zinapatianwa hivyo sababu hivyo ndio tumeona zinafanya kazi. So ukipatiwa dawa, for example, uambiwe unatakikana kupata hizi chemotherapy wiki moja, unapumzika wiki moja, alafu unarudi hospitali ya ingine.
Ndio. Ndio.
Ukianza kukosa kufuatilia hiyo, basi pia dawa nazo hazifanyi kazi vile zinatakikana kufanya.
Ndio.
Alafu ni muhimu kama vile amesema, for solid tumors kuna surgery, kuna chemo, kuna radiotherapy. Tunazipanga at certain times. Saa zile tunajua ita give the best effect. So ukiambiwa ufuatiliwe hivyo na ukose kufuatilia hivyo, sasa either dawa hazitafanya kazi vile zinatakikana kufanya, ama unapunguza hiyo uwezo wa hizo dawa kufanya kazi vizuri. So tukianzishia dawa tunapatiana hiyo education ya kusema matibabu itachukua miezi 6 ama itachukua miaka 2 ama na tutafanya hivi kwanza, alafu tuende hivi, alafu tuende hivi. Tukikosa kufuatilia hiyo, sasa down the road chances za hiyo dawa kukosa kufanya kazi ziko juu.
Ndio.
So saa zingine mtu atasema nilienda hazikufanya kazi, lakini ni kukosa kufanya kazi sababu hatukufuatilia ama ni ugonjwa yenyewe ilikuwa kali sana.
Ndio. Naam, asante.
Lakini ni muhimu kufuatilia hizo maagizo.
Ndio. Naam, shukran sana. Na ni kushirikishe daktari kabla hata nimshirikishe Kaleha. Ni ugonjwa ambao mara nyingi ukigunduliwa mapema unapata matibabu na unapona. Na ameweza kututhibitishia kwamba mtoto anaendelea vizuri, na ndo furaha yetu hapa studioni na furaha kwa jamii kwa ujumla. Kuna lile swala ambalo linajitokeza, nitakuwa nimefanya hujuma kwa mtazamaji wetu kuelewa, kwa sababu mara nyingi iwapo ugonjwa huu umegundulika kule mwisho mwisho stage 4, unapata kwamba nyinyi kama wataalam mnajua kwamba huyu ataishi kwa muda fulani. Iweje? Swala ambalo watu wengi hawaelewi. Mbona ni ugonjwa ambao unaweza tabiri kwamba utapiga miaka yako miwili na utuache, au mnafanyaje masuala kama hili, Mkenya pia kuwe psychologically prepared kwamba iko hivi na hivi na hivi?
Kwa hakika tunapoongelea survival rate, si huwa tunasema 5 year survival rate. Ni ngumu sana kutabiri beyond 5 years. Ng'ambo watu huelezewa kwamba hii ugonjwa utaishi more than 6 months, na kwa sababu hawa watu wako strong, wanaweza chukulia swala hilo kwa urahisi. Lakini we are coming from an African society.
Developing country.
African society. African ni kwamba tuko na tradition zetu, how we take the news about death of a loved one.
Ndio.
So si swala tu ya kuzama useme ya kwamba huyu, mara mingi tumepata wagonjwa ameletwa, tuseme ni mzazi ameletwa na watoto wake. Kwa hakika watoto wanajua kwamba mama yuko na kansa, lakini mzazi mwenyewe hajui kama ako na kansa, na anakuambia daktari, usiambie mama yangu ako na kansa. Sasa hii ni swala ngumu sana.
Ndio.
Sasa ukaanza kuambia watu ya kwamba wewe utaishi miezi 6, unaonekana daktari mbaya sana.
Sana. Huna huruma.
Tunasema ni kama hauna huruma.
Ndio.
So it requires a lot of counseling, a lot of talking to the patient and preparing them indirectly, not directly. We use indirect methods. Tunasema kwamba sisi tunajaribu.
Ndio.
Mara mingi tunasema daktari anatibu, Mungu ndio huponya.
Ehe.
Na kuna madaktari wameelezea watu kwamba hataishi miezi 6, daktari akakufa akaacha mgonjwa. Maisha ni ya Mungu. Tunajaribu sana, tunajaribu sana, lakini not that direct. With the background that we are coming from an African society ambayo mambo mingi yanachukuliwa na uzito. Unaweza sema kwamba hutaishi huyo mgonjwa sasa hata hatatumia dawa. Kumbuka matibabu sio tu kuponyesha, but making the life of this patient better. You can imagine mgonjwa akuje kwako, unajua kwamba huyu mgonjwa ako na brain tumor, it is inoperable. Hata ukipatiana radiotherapy ngapi hatapona.
Ndio.
Lakini kule kupatiana radiotherapy kutapunguza hiyo kutapika, kutapunguza hiyo kichwa kuuma, kutapunguza hizo convulsions.
Ndio.
Haya pia ni matibabu. Unajua hatapona, lakini ni matibabu ya kumake the patient's life more comfortable.
Better.
Naam.
Hata kama unajua hataishi more than 1 year. So hiyo kumwambia kwamba huwezi pona inaweza kuwa ndio kitu ya kwanza ya kuchangia huyu patient asipate matibabu.
Ndio. Naam, asante sana kwa kauli hiyo, kwa sababu ni kauli nzito sana katika jamii.
Sana.
Unapata kwamba wakiona mtu amepatwa na saratani wanaanza kuingia wasiwasi, huyu hataishi nasi kwa muda mrefu. Lakini ni swala la matumaini kwamba yote yanafanyika na wanapona. Unaona mtu amepona, amepitia hiyo stage vizuri, na unaona kwamba amesimama na anafanya majukumu yake kama wale wengine ambao wako na afya zao. Na daktari, tuzungumzie hili lingine ambalo ni muhimu zaidi, tukizungumzia saratani kwa watoto, na kwa sababu tumesema kwamba ikigundulika mapema watoto wetu wanapona na maisha yanakuwa sawa. Tunapozungumzia lishe, kuna lishe maalum labda kwa mtoto ambaye ana saratani?
Vile tunajua tukifanya utafiti, ule mtoto ambaye anakuja kwetu akiwa malnourished, kilo ni kidogo, atakuwa na muda mgumu zaidi kutolerate dawa.
Ndio.
So lishe ni part of matibabu ya watoto. Actually for everyone with cancer.
Ndio.
Lakini for children tunajua if you don't, kama lishe iko chini na si bora, unaona mtoto ata struggle. Hizo dawa zinakuanga na nguvu mingi and they have a lot of side effects. So ule mtoto ako na lishe mzuri tends to tolerate hizo madawa better.
Naam.
So tunafanya kazi hand in hand na nutritionist. Ukianzishiwa madawa, saa zingine saratani inafanya mtoto akuwe mdogo sana. So once tunajua hiyo ndio shida na tunaanzisha matibabu, pia nutritionist tunawaleta, tunakubaliana anatakana kula chakula gani.
Ndio.
So na watoto bado ni watu, tunataka pia waenjoy maisha kidogo. So hatuwakazii kila kitu, tunasema hawezi kunywa kasoda once in a while.
Ndio.
Lakini majority of hiyo chakula yao ni healthy food. Unataka wakule carbohydrates na proteins, vitamins, sababu tunajua akikula vizuri dawa atatolerate better.
Ndio.
Tunaendanga pamoja. You can't separate the two. It is very important tufanye kazi pamoja.
Naam.
And we see the same in adults. Saa zile mtu anaweza kukula vizuri, ana tolerate dawa better. Yeah.
Naam, asante kwa hilo. Esther Kale.
Kidogo tu labda kuongezea kwa hiyo lishe.
Ndio. Ndio.
Tunapata wagonjwa wengi saa zingine wanakuja na kuambia, niliambiwa nisiwahi kula nyama, niliambiwa nisitumie sukari, sukari ni chakula ya kansa, nimeambiwa nisitumie maziwa.
Mbaya.
Naam.
Sisi tunasema hizo zote ni dhana potofu.
Ndio.
A patient has to take a balanced diet. Bora tu iko balanced, hakuna chakula chochote tunazuia mgonjwa kula.
I mean, tutamzuia kunywa pombe ama kuvuta sigara ama madawa za kulevya, lakini hizi zingine
Yeah, hiyo, yes. Lakini sio chakula.
Atumie tu.
atumie tu.
Yes.
Naam, asante sana kwa hilo. Esther Kalea, kwa sababu uko nasi hapa, najua tukizungumzia masuala ya lishe, labda lishe ya mtoto wako iko namna gani?
Si mbaya, I think anakula kila kitu.
Kila kitu
But kama ni chai akikunywa, sukari.
unapunguza kidogo, eh?
Sukari, napunguza sukari. Then pia hizi soda. Hata nakumbuka hospitali tuliambiwa hizo soda sizoe kuzikunywa sana.
Ndio. Na labda ningependa kusikiliza Daktari Nyongesa hata bila kutaja, kwa sababu tunajua soda ni kinywaji chochote ambacho ni beverage, hata bila kutaja kampuni, labda too much sugar ina madhara yepi katika kutibu saratani?
Sidhani kama kuna madhara ile tunaweza sema inaweza sababisha matibabu ya saratani kuwa ngumu, lakini kama kawaida tu sukari mingi, of course it will be converted to be fat and stored. So to me it's neither here nor there. Ni kama tu mtu wa kawaida.
Ndio.
Ni balance.
Yeah, we just balance.
Unaambiwa
It's supposed to be balanced.
Yeah, yes.
viwango tu.
Tusizuie hawa wagonjwa. Kumbuka ni wagonjwa ambayo saa zingine hata hiyo chakula unamwambia kule hana hiyo appetite. Chemotherapy, radiotherapy zenyewe zinapoteza hamu ya chakula.
Ndio.
Nauseated, they're vomiting. Saa zingine hiyo soda tu labda ndio inampatia ile glucose ambayo anahitaji for the day.
Ndio.
Kile tu yenye nataka wananchi wajue ama mtazamaji ya kwamba sukari haisababishi kansa ama utumizi wa sukari haufanyi saratani ambayo mtu ako nayo kuenea zaidi.
Ndio.
Hiyo ni dhana potovu.
Ndio.
Yeah.
Asante, shukran sana kwa kauli hiyo. Ni kushirikisha Daktari Ross. Tumezungumzia madhara ambayo yanapatikana kutokana kwa hizi saratani. Tumeona ulemavu na ndo swala ambalo linajitokeza katika watoto ambao wamepatwa na ugonjwa huu. Labda tukizungumzia kwa mfano ubongo, saratani ya ubongo, labda ni ulemavu upi unaweza jitokeza hapo, hata kabla daktari pia tuambie ulemavu mwingine ambao unajitokeza mara nyingi.
So ugonjwa yenyewe inaweza kufanya mtu, sababu iko kwa kama brain cancer, iko kwa space haina room nyingi. So ukipata brain tumor ina compress the brain.
Tumor.
So utapata hizo symptoms za labda mtu anaonekana kama ako na stroke, so upande mmoja haifanyi kazi vizuri, ama macho haioni vizuri, ama kusikia, inaleta hizo shida.
Naam, naam.
Saa zingine depending on ile wakati mtu ameiona, hata tukifanya surgery, some of those haziendi kabisa. Kuna zile zitaisha zenyewe sababu ya matibabu, kuna zile hazitaisha. Alafu pia kuna zile madawa tunatumia, dawa zote zinakuanga na side effects. So kuna wale kulingana na ile dawa tunatumia, pia side effect ya hiyo inaweza leta ulemavu kiasi.
Ndio.
Kuna wale wako na, for example, a bone cancer.
Ndio.
Matibabu ni kutoa hiyo cancer. That will cause amputation, labda mguu itatolewa.
Takatwa.
End of that ni kutakuwa na ulemavu of some form.
Ndio.
So inategemea ni kansa gani na aina gani, na kuna zile baada ya matibabu itapona na iende kabisa, kuna zingine zitaendelea.
Aina gani? Naam.
So hata tukimalizia matibabu ya kansa tunawafuatilia. Umesikia akisema mtoto bado anafuatiliwa, sababu inachukuanga muda saa zingine kujua ni side effect gani itajitokeza.
Ndio.
So kabla tuanze matibabu tunaangalia roho inafanya kazi aje, figo. Tukimalizia madawa tunaangalia tena roho inafanya kazi aje, figo ziko aje, tunasikia vizuri masikio, sababu tunajua kuna dawa zetu zingine zinaweza leta shida.
Ndio.
Alafu tunafuatilia kwa muda mrefu.
Naam.
Tukiishika mapema kuna zile tunaweza Tibu, kuna zingine tunawasaidia na njia za kucope na hiyo ugonjwa.
Ndio.
Yeah.
Asante.
Side effects.
Daktari, ndo hali ambayo tunaizungumzia masuala ya ulemavu na daktari ameyagusia, na vile vile kuna ile swala ambalo linajitokeza tukizungumzia ulemavu, ugonjwa wa saratani pia wanasema kwamba unaathiri viungo vingine. Labda kwa kufafanua kwa zaidi, je, saratani inaathiri viungo vipi na ni vipi unafaa kuwa na hiyo balance ili kuhakikisha viungo vingine vifanye kazi yake na tudhibiti saratani. Na pia daktari amegusia matibabu yake ya zile dawa ambazo mtu anatumia ziko na side effects, na tunajua mara nyingi ukitumia too much antibiotics kuna viungo ambavyo vinaanza kuathirika. Tufanyeje na ni magonjwa kama aina gani ambayo yanaathiri sana viungo hivi?
Sana sana katika matibabu ya kansa ama mtu ambaye amepatikana kuwa na saratani, unapata katika damu inaweza kwenda chini.
Ndio.
In fact, kansa zingine tunajua mtu ako na kansa kwa sababu ana present na ile tunaita anemia. So hiyo ni kiungo ya mwili ama sehemu ya mwili ambayo inaaffectiwa sana na kansa.
Muhimu sana.
Ndiposa unapata kwamba watu wengine wanahitaji blood transfusions, especially wale wagonjwa wanakuja na leukemia. Damu huwa chini sana. Na pia unaweza angalia vitu kama immunity, ile hali ya kinga ya kupigana na magonjwa inaweza present na low immunity, ama inaweza kuja kwa sababu ya ile hali ya matibabu.
Ndio.
Chemotherapy. Unapata mgonjwa anapatiwa chemotherapy, immunity yake ina drop to zero. Ukifanya hivi white cell count inakuletea 0 0 star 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 kwa sababu immunity imedrop. Inabidi tufungie mtu mgonjwa, tumu quarantine, alafu tuanze kumboost immunity. Kuna zile immune boosters ambazo tunatumia kujaribu kuraise white blood cell count. Na pia saratani kama hii ya leukemia inaweza present na a lot of white blood cells, lakini hizi white blood cells they are immature na haziwezi function mzuri. Hiyo inaweza kuwa ni kwa sababu ya saratani yenyewe inatuma mwili ukuwe na a lot of white blood cells, lakini hizi white blood cells haziwezi function. Literally you have plenty but useless, for lack of better word, immunity, white blood cells ambazo haziwezi kusaidia. Na ukiangalia venye daktari amesema, haya matibabu yanaathiri almost all organs in the body. Inaweza dhuru roho, what we call cardiotoxicity. Inaweza dhuru figo, what we call nephrotoxicity. Madawa sana sana ambayo tunatumia, na ndiposa mgonjwa anapokuja kwa hospitali every time, hata nani mama atatuambia every time before uweke huyo mgonjwa kwa mashini ya radiotherapy ama umpatie session ya chemotherapy, you have to look for those parameters. Unapata tunapima figo, tunapima damu tuone iko kiwango gani, ndiposa aweze kupatiwa hizo madawa every time unakuja. Na pia tunafuatilia baadaye, kuna hizo side effects zinakuja even after umemaliza matibabu yenyewe. Na ndiposa lazima tuwafuatilie, na tunasikiza pia. Mgonjwa anaweza kuja tu na kitu kama vidonda kwa mdomo, anakuambia nimepata vidonda mingi sana kwa mdomo na nilipatiwa chemotherapy a week ago. Tunajua hii inaweza kuwa ni immunity imeteremka, tunapima. Ndiposa na mgonjwa counseling about the side effects before we start treatment, tunaorodhesha hizo side effects zote. Katika Texas Cancer Center utapata tuko na form ya all the side effects. We educate the patient about the side effects, na even you have to countersign. Upata hii side effect, usikuje ukasema mbona mlipatia chemotherapy na mlijua hii chemotherapy inaweza dhuru figo.
Ndio.
Na pia tukiona kwamba mgonjwa ako na risk ya kuingia katika hiyo side effect, tunajaribu tuna control. Katika figo kuna madawa zile tunasema kidney friendly chemotherapies that we can give. Sometimes we even reduce the dosage of the drugs zenye tunatumia ili tu kujaribu kubalance, kuona kwamba huyu mgonjwa hatapata madhara ambayo yatamdhuru na pia apate effect, the good effect of the treatment. Yeah.
Naam, asante sana kwa hilo. Daktari Rose, tuzungumzie swala hili la mitishamba. Najua ni swala ambalo nyinyi kama wataalam hamtaki kulizungumzia kwa sababu lina madhara mengi sana, kwa sababu vile viwango havijathibitishwa. Labda swala hili nyinyi kama wataalam mnalikabili vipi? Hata kabla daktari pia tuambie mikakati ambayo wanafanya kukabili swala kama hili.
So ile kitu naambianga wagonjwa wangu, their parents, whatever, ni vizuri kutaka kujua what else unaweza fanya kusaidia mtoto, lakini unafaa kujua kwamba whatever medication, whatever else unafanya itakuwa na effects kwa zile dawa tunatumia.
Ndio. Ndio. Ndio.
So shida ya mitishamba ni hatujui kiwango gani iko na, hatujui iko na viungo gani, and we don't know the level.
Ndio.
So naweza kuwa naangalia dawa yangu, najua iko na hii kiwango na ita affect kidney like this.
Ndio.
Ukitumia mitishamba i affect kidney, there's a worsening of that effect.
Ndio.
So hata mimi kuintervene inakuwa ngumu sababu sijui ni nini haswa umetumia.
Ndio.
So I usually say afadhali uniambie tuongee.
Ndio.
Na si kila, so unajua tunasemanga mitishamba tunafikiria ni zile jerrycans watu wanaenda kule wanapatiwa na ujui ni nini.
Ndio.
Mitishamba pia is these supplements. Saa zingine you go and unaambiwa hii itasaidia, but haujui unafaa kutumia kiwango gani na ni nini ita affect chemotherapy ama hali ya afya ya mtoto.
Ndio.
So whatever it is unafikiria, afadhali uambie daktari kwanza, mdiscuss, mjue hii itanisaidia. Kuna zingine mtu akisema, oh, nafikiria kunywa hibiscus ama beetroot, hiyo ni chakula, hiyo ni lishe. If it's okay, endelea nayo, haitaleta shida. Lakini kwenda kununua vitu Chinese herbs, hata ujui ni aina gani specific, wewe umepatiwa tu na kunywa, alafu ukunywe chemotherapy pia italeta madhara. Yeah. So afadhali useme mapema, tuongee, ndio tujue this one can work, hii haiwezi fanya kazi. Hatuwezi blanket kusema absolutely kila kitu ni mbaya, but hatuwezi kubalisha kila kitu sababu hatujui the effect. You have to compare what you have na what the patient needs, alafu tunakubaliana pamoja.
Ndio.
Matibabu ya kansa si kazi yangu peke yangu, ni yangu na yako. Tunafanya, tunatembea pamoja, tunafanya kazi pamoja.
Ndio. Naam, daktari, hili swala limejitokeza katika jamii, taarifa ambazo tumezifanya, unapata kwamba mgonjwa yuko kwenye matibabu ya hospitali ambayo yameidhinishwa, na katika upande wa pili jamii inamshinikiza kutumia mitishamba ambayo mwisho wa siku madhara yapo. Labda swala kama hili mnalikabili vipi? Daktari ametuambia kwamba yeye angependa mgonjwa na mhudumu wa afya mtaalam watembee pamoja. Je, upande wa kwenu mnafanyaje?
Hilo swala limekuwa kubwa sana kwa sababu unapata una mgonjwa day one, alafu huyu mgonjwa mna agree kwamba mtaanza matibabu let's say next week, then anapotea kwa muda wa miezi 3, 6, akirudi ugonjwa umesonga. Na unapochunguza kutoka kwa familia wanakuambia ni alikuwa kwa mitishamba.
Ndio.
So hii mitishamba si tu kwamba iko na madhara, lakini pia imechangia sana kucheleweshwa kuanzishwa kwa matibabu yenyewe ambayo inafaa kusaidia mgonjwa. Kwa sababu sasa huyo ameona ametumia mitishamba amefika mwisho. Nilikuwa na patient alikuwa na breast cancer. Breast cancer stage 2, around 2-3 there, which is treatable. Imagine mgonjwa alienda kwa mitishamba mwaka mzima, amerudi kidonda imepasuka, ugonjwa imeingia kwenye ma lungs na imeingia kwa bones. Sasa amekuja stage 4 na alikuwa stage ambayo unaweza treat. Mgonjwa huyu unamwangalia unasema kwani mbona sasa umejifanyia hivi? Na hiyo sasa haiwezi tibika.
Naam.
So mitishamba sio tu ni kwamba iko na madhara, but imetucheleweshea wagonjwa wengi sana. Tunapoongezea hiyo statistics ya 70% of patients who present late with cancer, part of the reason ni utumizi wa mitishamba.
Ndio.
Very unfortunate zile zenye daktari ameongezea Chinese herbs, sijui what what. Hata wafanyikazi wa hospitali wamekuwa approached, and some of them, imagine you are working like in a cancer center, mtu amekuwa approach na kitu ambaye haijafanyiwa utafiti, anakuambia hii ni wewe unaweza iweka mzuri kwa huyu mgonjwa, kwa sababu akisikia kutoka kwako atachukua.
Ndio.
So the some of doctors ambao yes, wanakuwa compromised, wanaanza kuwa sasa ndio wanaendeleza uuzaji wa haya madawa kwa sababu tu ya kunenesha mifuko yao, na hiyo ni mbaya sana, kwa sababu mgonjwa anaamini daktari.
Have been compromised, huh?
You can imagine mgonjwa anakuja kwako, unamwambia kwamba unafaa kwenda theater ufanyishwe, ugandishwe kabisa, hutajisikia, tutaenda kutoa figo moja kwa sababu iko na ugonjwa, alafu tutakuamsha, na anaamini.
Naam.
So kumaanisha maisha ya huyu mgonjwa yako mikononi mwako.
Naam.
Chochote ambacho unaelezea huyu mgonjwa ataamini, na wewe unampotoza kwa kumpeleka kwa mitishamba.
Naam. Naam.
Hiyo ni mbaya sana.
Naam, shukran sana. Labda ningependa kusikiliza Esther Kaleha. Umewahi katika huu mtego wa mitishamba labda na kwa sababu najua you are one of the disciplined patients, daktari anaweza thibitisha. Umewahi jipata katika huu mtego wa kuhadaiwa labda utumie mitishamba?
Hapana.
Umekataa kabisa.
Mimi uzuri wakati mtoto alianza kufura,
Ndio.
uzuri tu ni mamangu alikuwa alienda hospitali za huko nyumbani, ndio mwisho akaenda Kakamega General. So at least huko uzuri hao daktari pia walikuwa wazuri, wakasema hawezi fanya upasua kwa ile kitu yenye hawajui ni nini.
Akaambiwa.
Yeah, but mitishamba
Unakataa, eh? Vizuri sana mtazamaji, ndo hali halisi tukiyazungumzia masuala ambayo yanakuhusu kwa njia moja au nyingine, na ikumbuke kwamba katika taifa la Kenya mitishamba haijaidhinishwa na Wizara ya Afya kutumika kama tiba mbadala. Ni wataalamu wa afya wanaendelea na utafiti, na madaktari mnaweza kubaliana nami kwamba ndio zile tembe tunazipata zinatoka kwenye miti, lakini hizo ziko na viwango ambavyo vimeidhinishwa kisayansi, na ndiposa tembe hizo zinatumika.
Miti.
Na ni vizuri zaidi hata daktari akipatikana anatumia mitishamba na ilete madhara kwa mgonjwa, basi ni kesi na ananyang'anywa leseni, sio?
Yes, true.
Bila shaka.
Kuna daktari alikuwa anaambia watu yeye anatibu diabetes na 2 weeks, arthritis na 4 weeks, na mwenyewe akakufa na diabetes.
Ndio. Naam. Kumaanisha kwamba si swala ambalo
Lakini alikuwa wale alternative doctors, wale wanatumia mitishamba.
Naam.
Yeah.
Madhara yake ndo hayo. Kama huwezi jitibu, basi mbona udanganyi utamtibu mwenzako? Mtazamaji, ndo hivyo, na najua dakika zimekimbia, nitawapatia nafasi kauli zenu za mwisho dakika moja moja tufunge. Nianze nayo Daktari Rose.
Kile ningependa kusema ni ugonjwa wa kansa kwa watoto. Kuna hope. Catch it early, treat it, watoto wanarudi shule.
Naam. Asante sana Daktari Rose Munge kutoka KUTRRH na kwa kufika katika studio zetu. Esther Kaleha, kauli yako ya mwisho, ushauri wako ni upi kwa wazazi wako pale nyumbani hivi sasa wako na mtoto ambaye yuko na saratani? Ushauri wako ni upi kwao?
mi naweza taka kuambia mzazi ambaye ako na mtoto ako na ugonjwa wa saratani asikae na yeye, ni vizuri akimpeleka hospitalini mapema wamshughulikie. Yeah.
Naam, shukran sana Esther Kaleha, mzazi wa mtoto ambaye ana saratani, lakini matumaini yapo, anaendelea kupona vizuri. Daktari Daniel Nyongesa, najua hivi sasa tukizungumzia matibabu ya saratani, basi kama taifa tunaendelea kupiga hatua. Ushauri wako ni upi kwa wataalamu wa afya na washikadau hata serikali pia?
Ushauri wangu ni kuambia tu Wakenya waweze kurejista katika hii mfumo ya SHA. Waacha kusema SHA SHI haifanyi kazi. Mimi nimeona wagonjwa wengi sana ambao wamesaidika kwa kutumia kadi ya SHA.
Ndio. Naam, asante sana kwa kauli hiyo na shukran sana nyote kwa kufika. Najua ni mada ambayo haizungumziwi sana, tunaizungumzia mwezi wa Septemba ili tumfahamishe Mkenya wetu ajue ni kipi anafaa kukifahamu kuhusiana ili. Tutawaita tena, najua nyinyi ni wataalam katika masuala mengine pia ya afya. Asante sana Daktari Rosa Munge ambaye ni afisa na vilevile mtaalam wa afya ya saratani katika hospitali ya Kenyatta University Teaching Referral and Research Hospital kwa kufika. Pia ni mshauri wa masuala haya ya saratani kwa watoto. Asante sana Esther Kalea ambaye ni mzazi kwa kufika na vilevile kuelimisha jamii na kuwa na ujasiri wa kufika hapa studioni. Vilevile Daktari Daniel Nyongesa, asante sana kwa kufika. Daniel Nyongesa pia ni mtaalamu wa masuala ya afya na vilevile anahudumu katika kituo cha afya cha saratani cha Texas Cancer Center na vilevile ni mkuu wa matibabu kutoka Medilife Hospital pale Ruiru. Asanteni kwa kufika. Na mtazamaji, tumeyazungumza, najua muda hujaturuhusu tuyaseme yote, tutatenga muda tena tuyaangazie kwa kina kwa faida yako, uzidi kumakinika na kuelewa ni vipi unafaa kutunza afya yako, kwa sababu ukiwa mgonjwa basi majukumu yako hayaendi, na ndiposa tunasema ukiwa na afya nzuri basi kila kitu kinaenda shwari na kusukuma gurudumu la maisha. Shukran sana wewe mtazamaji kwa simu zako, ujumbe zako na kwa kutenga muda wa kutazama na kupata mafunzo haya kuhusiana na masuala ya afya. Tunafunga awamu hii saa 7 juu ya alama. Nitakuwa narejea ni kufahamishe mengi zaidi kutoka mashinani, kaunti zetu 47. Endelea kutazama TV47, wanakwetu wananiita Joash Onsare.